Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
Twende wapi mdogo wangu?
Atupewani.
Twende wapi sasa?
Ndio maana nikasikia kana kashari katamu kanapita.
Na wewe utamu si ndio vitu unavyovipenda.
Anapenda vitamu.
Twende hewani.
Sio mimi. Kumbe tupewani.
Haya, tuanze sasa, bismillah.
Tuanze kwako Sheikh.
Na leo nimekutunuku.
Mimi napendaga sana unapofunguaga. Waga najifunza dakika 3, dakika 4, unapiga tu pale intro kikubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, niko na ndugu yangu sahibu wangu, naye si mwingine ni Abdul Ghawiyu Binego. Nimemtaja mimi ili nijisikie raha, lakini na yeye atajitaja. Karibu, na bila shaka uko tayari kabisa kwa ajili ya kutazama yale mazuri ambayo yanakuendea katika siku ya leo. Kubwa la kufurahisha leo kuna jambo zuri hapa ambalo tutalizungumza. Unataka kulifahamu? Usiwe na haraka wala pupa, muda si mrefu tutakwenda kukujuza. Lakini la kufurahisha leo, vazi la koti hili li kwa hisani ya mama watoto, lakini pia ndugu yangu Abdul Qawiyu, vazi la shati ni kwa hisani la muhuni mwenzie ambaye alimwambia tu kwamba leo kula shati na jinzi alafu ndio uende ofisini. Na ustaarabu huu wa Qawiyu ambao unauona umeletwa kwako na udhamini mnono kabisa wa ndugu yetu Mbuzi ambaye tutakuwa naye muda si mrefu kuhusiana na lile neno mjane wa kiume. Tangu lifanywe basi ustaarabu kwake umekuwa mkubwa sana. Karibu sana, na kama ndo kwanza unajiunga nasi wala hujachelewa, na nikutake radhi ukiwa unaona sauti yangu kidogo leo si kama ile ambayo umeizoea. Unajua mazoea na tabu, ukizoea kitu
Mazoea na tabu, ukizoea kitu bwana ukaja ukakikosa.
Kwa hiyo tuwatake radhi, ni afya yangu kidogo haiko sawa sana, lakini yote kwa yote tumefika. Sisi Waswahili, ingekuwa mzungu anaumwa mafua angelala.
Mzungu tena mafua kama anaumwa ukimwi.
Lakini sisi kwetu mafua ni ugonjwa fulani hivi wa kawaida sana.
Na watu wengine wa pwani sijui ndo uhuni wanasema watakasemaje bwana?
Haya, unataka kusema nini? Kwamba ugonjwa wa mafua ni ugonjwa gani?
Ni ugonjwa wa mafua unatokana na vumbi.
Kuna mtu anasema anakwambia napenda ukiona mafua unavyoongea.
Wengine wanasema ukiwa na mafua kuna sauti fulani vya mahaba waga inatoka. Yani sauti fulani vya kubembeleza. Sasa unaongelea pwani?
Kwani sauti ya mahaba ikoje? Wewe unajuaje haya mambo?
Unaongelea pwani. Mimi si mtu wa visomosomo, kwa hiyo hizi sauti sauti waga nazigusagusa. Kuna zile sauti za khaishum ambazo zote ndio hapo pwani hapo.
Hizi. Okay. Kwa vizuri.
Shekhe, mimi msomaji wa vitu shekhe.
Sina shaka na wewe. Leo nilivyo, nani alikuambia kama tutavaa mashati ya blue leo?
Hata mwenyewe nashangaa nimejikuta tu. Alafu unajua mimi leo nimelala ofisini kwa sababu jana kipindi cha musabaka kimeisha usiku sana. Sasa nikasema niondoke.
Unawahi nini nyumbani?
Sio kwanza naondoka, alafu asubuhi narudi tena.
Alafu katika la kujiuliza unamwahi nani nyumbani?
Alafu nilikuwa na kazi zingine za kufanya.
Alafu nyumbani unamwahi nani? Yaani kuna kitu gani?
Wewe mbona umekazania hapo?
Yaani unajua umeniambia, umesema jambo zuri, umemaliza kutoka.
Nimeshakupa point tena.
No, hapana mwandamizi.
Unateleza nayo.
Umemaliza kutoka wewe, umetoka saa 5, saa 6.
Saa 6.
Unawahi nini nyumbani?
Nilikuwa na kazi zingine za kufanya. Sasa nikaona ili nisilaze kiporo. So unajua zege alilale. Kabidi nitembee nalo.
Sasa hapo ungekuwa mtu kama Mfaume au mimi au Mdosi, kwa sababu nyumbani pia tuna kazi ya lazima ya kufanya. Ingetubidi tuondoke hata saa 8, saa 9.
Napata tabu sana.
Lakini wewe kwa vile Ndio hivyo, wewe unapolala popote, yani wewe kawi kulala popote kwako ni ruhusa. Lakini baadhi ya watu wakilala sehemu tofauti wanaulizwa kwa nini umelala huko, na uandae majibu ambayo yamenyooka.
Mm.
Ni utaratibu wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nikupe hongera kwa kulala ofisini.
Umefurahi?
Mbu vipi ofisini? Hamna?
Ah, ofisi yetu bwana sisi hainaga mbu.
AC tu.
AC tunapiga kiyoyozi mwanzo mwisho.
Ulilala na Seji?
Una enjoy. Hapana, kila mtu aga na vyumba vyake vya kulala.
Ofisini yani Seji alilala.
Ah, Seja alilala ofisini. Watu wengi tu walala ofisini ambao wapo nyuma ya kamera.
Sawa. Sawa.
Mm.
Seji naye si alilala.
Seja alilala pia. Unataka kusemaje?
Mtazamaji wa Africa TV2, karibu. Baada ya mazungumzo yetu mawili matatu na ndugu yangu hapa Swahibul Makani wa Swahibul Zamani, ni wakati wako sasa wa kuweza kupiga simu.
Mm.
Leo hatutakuwa na muda mrefu sana wa simu kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Tuna takriban dakika 40 tu za kuweza kupokea simu yako. Baada ya hapo tutaingia katika, leo tutakuwa na gumzo, lakini pia tutakuwa na faidika.
Gumzo. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na vipengele vyote vitatu katika asubuhi njema.
Mm.
Kwa hiyo simu hazitokuwa nyingi sana kama ambavyo mmezoea, isipokuwa kuna utaratibu tu wa kawaida ambao tumeuweka. Na leo bwana Yoshoti nimeipenda nani?
Mm. Ah, Swalehe huyo. Mm.
Na leo nitamchukua, na leo namuiba, na leo namuenda naye, na leo namkimbiza.
Utamchukua. Mm. Ah, ah. Ah, ah.
Na leo tutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyajadili hapa.
Unatembea naye. Mm, mm.
Kubwa ni kuhusiana na maisha ambayo tunao kila siku, na muda si mrefu tukiwajuza sasa hivi wengine watakimbia. Tuachie njia panda kwamba kwenye Faidika tutakuwa na jambo gani.
Mm. Una balaa zito. Mm.
Namba ya simu ndio jambo la msingi kuanzia sasa. Namba ya simu ambayo muda si mrefu itatokea hapo kwenye runinga yako. Taratibu ni ule ule, unapopiga simu unapunguza sauti ya runinga yako, na utaratibu wetu ni kuwatakia kheri ndugu jamaa na marafiki ambao tupo nao mbali, na kubwa ni kuwaswabahi na kuacha ujumbe mzuri kuhusiana na asubuhi njema, ikiwa leo ni tarehe 16 katika mwezi wa 7. Siku zinakimbia
Siku zinakwenda.
na inawezekana leo kawa Jumapili ya mwisho katika mwaka huu 1444.
44 Hijiria. Uko sahihi, yani upo sahihi, ndo Jumapili ya mwisho. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutakuwa tushaingia katika Muharram, na kwa wenzetu Zanzibari basi mwezi wa Muharram itakuwa ni holiday, hakuna kazi, hakuna shule.
Sikukuu, a holiday, public holiday, ambapo tunaingia kwa mwaka 1445 Hijiria.
Mm. Hijiria 45.
1400. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa hujui, chukua vitu vimo humu, tunafuatilia haya mambo. Kawio anakuambia leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 1444.
Mm. Ndio Hijiria.
Baada ya hapo tutaingia katika Muharram.
Mm.
Muharram ni mwezi wa kwanza.
Ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu kama unavyosikia Januari katika miezi mingine ambayo sio ya Kiislamu.
Okay. Kwa ukisikia Muharram maana yake ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu.
Mm. Mm. Wa Kiislamu.
Na kuna mtu anashtuka kwenye laini ya simu.
Mm.
Asalamu alaykum. Mtazamaji, kuna kitu kina click kwenye sikio yangu. Ni nini? Kinanishtua.
Haina kushtua.
Ni nini?
Mm. Siogope. Vitu vya kawaida sana.
Nasikia tip.
Mafundi mitambo wataviweka sawa.
Haya, fundi mitambo mpo huko, basi mnaweza mkalifanyia kazi hilo.
Mm. Mm.
Kidogo masikio yangu yanakosa utulivu.
Wasikutekenye masikioni.
Unajua masikio yakikosa utulivu, sababu huku tunaongea huku tunasikiliza.
Mm.
Unajua mtu anaweza akajua jambo dogo. Yaani wakati unaongea huku unapewa maelekezo.
Mm.
Kwa hiyo kile unachokiongea usikiache na maelekezo unaopewa
Mm. Mm. Kuna mtu mwingine ukimwelekeza mpaka anasimama kwanza kuongea afu anakusikiliza wewe.
nini?
Ha, umemaliza?
Unasema lakini sisi waandamizi tunapiga vyote, sisi wazee wa vyote vyote.
Eh, ah, mm. Mm. Unaongea huku unasikiliza.
Haina shida hilo. Yaani maelekezo haya ni masuala ya kawaida.
Mm.
Kupitia namba hiyo ambayo unaona kwenye TV yako 0746 45 64 13 ndio namba ambayo unaweza ukatupigia hapa na tukupe nafasi ya wewe kuwatumia salamu watu watatu.
Na kwa wale ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania kupitia nambari ya simu hiyo hiyo, basi save Africa TV2 alafu ingia upande wa WhatsApp utaikuta, alafu fanya kubonyeza kidude kama unapiga, usipige video call, piga tu call ya kawaida.
Asalamu alaikum.
Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Studio sauti kwa ajili ya kawio.
Hamjambo?
Hatujambo, natamani nikuamkie lakini sauti yako inaniambia tunalingana. Unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea Zanzibar.
Jina lako? Jina lako nani?
Jina langu Hadia.
Nani?
Hadia.
Hadia kutokea Zanzibar. Hadia, bila shaka unafuatilia matangazo haya na we ni mtazamaji wetu wa kwanza ndani ya Jumapili ya mwisho ya mwaka huu kuweza kutupigia simu. Na nikupe fursa ya kuwasalimia watatu wapendao Hadia. Unaanza na nani unayempenda kuliko wote?
Naam? Hadia? Halo?
Oh.
Unanisikia vizuri? Haya, karibu wasalimie watu watatu.
Kwa kwanza namsalimia mamangu kipenzi aliyepo Pemba anaitwa Nadra.
Naam.
Kwa pili namsalimia babangu kipenzi aliyepo Pemba anaitwa Rashidi.
Naam.
Ya tatu nyie hapo mliopo studio.
Asante sana. Kawiu au mimi peke yangu?
Tumezipokea. Asikasema nyinyi hapo.
Tulia bwana.
Nyote wawili.
Huyu usimsalimie, huyu hana faida.
Jamaa unapenda kujitenga.
Ujumbe unatuachia ujumbe gani hadi?
Inna Allaha ma'a sabirin.
Hakika, hakika. Shukrani sana kwa ujumbe mzuri. Endelea kutazama Africa TV dada yangu.
Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri.
Hakika. Hakika. Kwa hiyo ujumbe huo tuishi nao katika siku ya leo.
Ujumbe mzuri sana.
Mwenyezi Mungu yupo na wenye kusubiri. Ni moja kati ya jambo kubwa na zuri.
Kusubiri.
Na subira wengi natushinda. Kwenye mlango wa subira, ukipatwa na mitihani kuamini kwamba huu ni Allah na amenipa, waga ngumu sana. Wengi wao huwa wanaingia katika kukufuru. Lakini ukifanikiwa kwenye subira, kila kitu katika ulimwengu kitakwenda sawa. Subira ndo kila kitu.
Subra.
Wewe kawi una hela, unaanza kusema sina hela kweli, yani, kuwa na subira, wakati wako utafika.
Na wengine waenda mbali kabisa mpaka kuanza kutafuta wataalam.
Unaposema wataalamu unamaanisha nini mkiongozi?
Shekhe, wataalamu shekhe, wajui shekhe.
Nakwambia.
Akifika anakuambia leta kiganja chako cha mkono wa kuume. Nashika mkono namna hii. Hapa inasema kwamba wewe umefungwa. Yaani kuna watu wamekufunga wewe usipate riziki.
Naam. Sasa nani kanifunga? Manake mimi nafanya kazi, najitahidi, najituma. Ni nani mtaalamu ambaye amenifunga?
Yule shangazi yako alomzaa mjomba wako mtoto wa bibi yake, yule ndo alokufunga wewe riziki isiingie.
Ndio maana yule mimi kila nina juzi nilikwenda kumsalimia mtaalamu.
Sasa amekufunga usipate riziki wewe. Sasa ili tufungue kifungo hiki yahitajika umlete kobe mwenye matege, mwenye matege, mende mjamzito, lakini na mbuzi dume.
Kobe? Mtaalamu nitawapata wapi hao?
Wanapatikana kwetu sisi wapo. Kwa hiyo kama utashindwa kuwapata basi leta milioni 5.
Mtaalamu milioni 5 kwa ajili ya kuwapata hao mende mwenye mimba.
Bosi watakufungua kifungo chako. Basi leta hiyo mtipula, wanakwambia mtee, leta mtee, unajua mtee. Mtee nyekundu nyekundu shehe. Sasa unajua kwani kagiza mbuzi dume? Supu. Baada ya donge supu, yani ile milioni 5 ananunua shopping ya ndani, alafu huyu mbuzi dume supu shehe.
Sasa nimekuelewa. Sasa mtu kama ndo mimi sasa nimekuja kwa mtaalamu vitu kama hivyo. Wewe utafakari milioni 5 mbona yeye hana, ndo maana anaagiza.
Kwanza kijumba anachoishi sasa.
Wanakwambia wao ndo masharti yanawataka hivyo.
Ndo masharti ya wakuu. Shehe, kama una bwana dini bwana. Shehe utaibiwa sana.
Dini, imani ndo nakwambia, yani kama una subra. Dada yetu ametuambia kuwa katika subra. Kuna watu wanaumwa. Subhanallah.
Watu wanaumwa shekhe.
Kuna mtu anaumwa, mtu apelekwe hospitali kwanza. Wanakuja wataalam nyumbani.
Nyumbani.
Sheikh, shakuta viwembe vinakangwa.
Hizi nyembe hizi.
Hizi nyembe unazotumia kwenye kazi zako zile zinakaangwa
Kama unavyokanga chips.
mapema tu. Afu kwenye kichwa cha mtu Sheikh.
Yaani moto unawaka kichwani.
Duniani watu wana balaa Sheikh. Au mtu anaambiwa akafanye kitu kwenye kaburi, yani mtu hapokuwa na akili. Unajua ndio maana shirki ni miongoni mwa dhambi ambazo ni kubwa, shirki. Kwa sababu asikwambie mtu shirki inakutoa katika imani.
Hakika.
Ukiendekeza shirki sana ndio wale watu pia wanakuaga kuja wachawi baadaye. Si unanielewa?
Nakupata.
Wewe jambo kidogo unakimbilia kwenye ramli. Jambo kidogo unahisi umerogwa.
Sasa
Umekanyaga mwiba, nimerogwa.
Tasikia umenitegeshea huu. Na anageukia kabisa jani uko peke yake. Sasa amejichoma na mwiba anageuka. Hamnipati nawaambia.
Salamu alaikum. Hatari sana.
Mtazamaji, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salam, kwema?
Kwema, vipi afya?
Salama bwana. Kawi huyu hapa nataka kuzungumza na wewe kakangu.
Alhamdulillah, nikaribishe niongee naye.
Karibu kawi.
Al-akhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ali Hassani Mbani, napiga simu kutokea Mtama, Lindi.
Ali Hassan kutokea wapi?
Mtama, kutokea Mtama mkoani Lindi hapa.
Mtama, Malindi. Naam, karibu sana. Tuko katika kipindi cha Asubuhi Njema na hivi sasa huaga tunatoa fursa kwa watazamaji wetu wa Asubuhi Njema waweze kutakiana kheri watu watatu. Tunaanza na nani kutokea huko mkoani Lindi?
Bila shaka namsalimia mamangu mpenzi Halima binti Daudi kutokea pande za Mtwara
Salamu za pili.
katika kijiji cha Mnija. Salamu za pili zimwendee baba yangu mzazi Hasani Mbani, yuko pande za Mnolela mkoani Lindi hapa. Salamu za tatu ziwafikie watazamaji wa Africa TV kwa ujumla.
Mashallah. Basi
Ujumbe wangu unasema tupendane kwa ajili ya Allah na tushikamane katika mambo ya kheri na tukatazane katika mabaya.
naam, shukran sana Ali kutokea huko Mtama, Lindi. Tukutakia asubuhi njema.
Inshallah Mwenyezi Mungu atilie pesa hapo Africa TV.
Allahumma amin. Shukran sana Ali Mtama.
Inshallah mpe pongezi aliyolala ofisini.
Lala ofisini.
Zimefika.
Ofisini wamelala wengi.
Shukrani sana sahibu. Shukrani sana bwana. Nipe pongezi lolala ofisini.
Hongera.
Asante.
Umelala ofisini?
Nimelala
Una ofisi ngapi?
na ofisi moja.
Ipi ulolala wewe?
Africa TV Swahili, ghorofa ya 9 kwenye ya Kisutu, kwenye AC inapuliza namna hii.
Ndio ulolala wewe hapa. Makutano.
Salamu alaikum. Inapuliza mpaka kuna sehemu inapiga. Salamu, imepotea.
Umepulizwa na hisia.
AC ya Africa TV. Unaona nilipofika hapa nimemwomba ndugu yangu apunguze hii hali nilokuwa nayo hii na AC.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-akhi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Najib Hussein Juma.
Kutokea wapi?
Natokea Katoro Geita.
Haya bwana, kutokea Geita. Unaweza kupunguza sauti ya TV yako?
Nimepunguza.
Punguza, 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 punguza.
Naam, nimepunguza.
Haya ndugu yangu kutokea Geita, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Haya, Africa TV inaonekana vizuri kabisa Geita eh?
Sasa TV inaonekana hana aina mchele mchele bila kichenga, namuona leo ofisini hapa yuko mbashara.
Alolala ofisini eh? Basi kweli kweli haina chenga mpaka hili umelisikia.
Yani yuko vizuri kabisa, yani ni HD.
Maanake mimi bwana sina siri, mimi nasema tu mtu amelala ofisini kweli. Shekhe, umri huu wa kulala ofisini ina
Nilikuwa namtania huyo.
Karibu ndugu yangu kutokea Geita bwana, kuwasalimia watu watatu.
Mtu wa kwanza namsalimia mama yangu mpendwa anaitwa Zamda Toa, yuko anapatikana Mwanza, jiji la Maraha, jiji la Sangara.
Mashaallah. Maraha, naam.
Pia namsalimia mama mkwe kipenzi aliyonizalia utulivu wangu.
Kabisa kabisa. Wako wale watu muhimu katika dunia,
Namsalimia na yeye anapatikana Mwanza, maeneo ya mboga mboga, anaitwa Salima.
ambaye ni mama nani, mkeo anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Halima.
Basi mama Halima, tutumie hilo. Litakuwa limekaa vizuri.
Mama Halima.
Za tatu na za mwisho.
Za mwisho kabisa, ndugu zangu katika imani wote nawasalimia.
Bwana, kwa niaba ya ndugu zako wote katika imani na mimi nikiwemo, tunashukuru kwa kutukumbuka. Unatuachia ujumbe gani bwana kutoka Geita?
Ujumbe wangu nawatakia ibidi kila siku jitathmini, unapiga rekodi yako kitu gani umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu gani ambacho hujatanguliza. Unajitathmini nafsi yako, endapo hapa ikisimama hapa, je, unaenda wapi?
Kwa hiyo naomba katika imani kwa kila siku wanajitathmini nafsi zao.
Bwana, ujumbe mzuri na mzito umetushtua na umetupa tafakari ya kutosha. Kwa hiyo tukushukuru ndugu yangu, na endelea kutazama Africa TV kakangu.
Na nawapenda sana.
Tunakupenda pia kwa ajili ya Allah ndugu yetu.
Naam, inshallah.
Shukran, shukran. Bwana, umesikia ujumbe huo? Kawiu pop, hesabu zako zimekamilika leo hii. Yaani Allah ameamua kuchukua roho yako sasa hivi. Ndo kaka anachomaanisha.
Ndio.
Hesabu zako wewe unavyojiona Kawiu, wewe unavyojitafakari, ukijiangalia unatoboa
Balil insanu ala nafsihi basira.
basira. Unatoboa.
Mimi nikiangalia naona anatoboa.
Wewe utatujibu hivyo, na hakuna mtu ambaye atakuja mbele ya kamera hapa na kusema mimi nikijiangalia stoboi ndugu zangu. Abadan. Abadan.
Yaani unavyosema kama Maulana Abasi.
Abadan. Yani hakuna atakayesema hilo.
Ayubu kioteaga kwenye laini ya simu.
Assalamu alaikum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Abu Nusaiba, napiga simu nikiwa mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe.
Naam, kutokea Korogwe, Tanga, uko kwenye muji wenyewe wa watu wenu nyinyi, wapenda visheti na vileja.
Tanga.
Naam, naam, naam.
Naam, karibu sana, nipo na ndugu yangu hapa Ayubu Mgema. Kipindi ni Asubuhi Njema. Tunakupa fursa uweze kuwatakia kheri watu watatu wapendao. Tunaanza na nani kutokea huko Korogwe?
Kwanza kabisa namsalimia mwalimu wangu Othman akiwa hapo Manundu. Salamu zangu za pili zinaenda pale Tanga mjini, zinamkuta shemeji yangu huyo anaitwa Abu Balqis, maarufu sana kwa jina la Koka, anapatikana maeneo ya pale Donge. Na salamu zangu za tatu zinaenda kwa rafiki yangu ambaye anapatikana hapo Morogoro hapo, anaitwa Ramadhani Seif.
Salamu za tatu. Naam.
Bila shaka anapatikana maeneo ya Msamvu. Namwambia asubuhi njema, namtakia asubuhi njema.
Naam, ujumbe.
Ujumbe na wahusia ndugu zangu wote na wale wote ambao wananisikiliza, kwa kweli tumche Allah. Huu ndio ujumbe ambao naona siwezi kuwahusia ujumbe mwingine zaidi ya huu. Kwa hiyo kila mtu ataangalia ni jambo gani la kumcha Allah, kwa sababu nadhani hiyo ndio hazina iliyokuwa njema, kumuogopa Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, wewe mche Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Allah, yani acha maovu kwa ajili ya Allah, fanya mema kwa ajili ya Allah basi.
Na shukran sana Abu Nusaiba kutokea Korogwe, Tanga. Bila shaka ujumbe wako umekuwa mzuri. Anasema tumche Allah.
Ukweli wa kumcha manake ni moja kati ya ujumbe mzuri, hakuna jingine hapa duniani litakalotufanya tutoke salama isipokuwa ni kufanya amali njema. Nimesema
Isipokuwa kufanya amali njema.
hilo ndilo ambalo mimi na wewe litatukomboa siku ya siku. Kwa hiyo Kawiu, ukijipigia hesabu mwenyewe ujumbe wa ndugu yetu ule, unajua kabisa kama mimi kwangu ni pale, mimi kwangu ni pale, mimi kwangu ni hapa.
Unajua kabisa makazi yako yako wapi.
Nafsi unaoyafanya si unayajua. Sasa mbaya zaidi. Assalamu alaikum.
Halo, salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, unaitwa nani kaka?
Unaongea na Khalfani Bakari kutoka Ilala, Dar es Salaam, Shamba hapa.
Hassan kutokea Ilala, Dar es Salaam, karibu kabisa na ofisi zetu za zamani hapo. Uhali gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tu salama salimini, sijui nyie hapo.
Bana, sisi tuko vizuri alhamdulillah, ni vya kutetereka kwa afya kidogodogo, lakini bado haikujawa tatizo sana sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu. Ndugu yangu, kuna nafasi hapa ya kuwasalimia watu watatu kutokea Ilala, Dar es Salaam. Unaanza kumsalimia nani kakangu?
Aya, asante. Salamu za kwanza napenda kumsalimia mke wangu kipenzi Fatuma binti Yunusu
Singizi wako.
na mwanangu Ismail bin Khalfan
Naam.
na mwanangu Khairati binti Khalfan.
Naam.
Na salamu zangu nyingine napenda kutuma kwa yangu bin Yunus akiwa Tanga, barabara ya 14 kwa 15 pale.
Naam.
Ujumbe: ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka.
Mashallah, kabaka. Kawiu atatafsiri hiyo eh?
Shekhe, kwa niaba ya mtazamaji ungetutafsiria hizo aya ambazo umezisoma ili tupate faida na sisi wengine, kwa sababu TV yetu bwana ni Africa TV Swahili.
Mbona umeruka?
Shekhe anajisikiliza huyo.
Anajisikiliza. Ndugu,
Naam, naam.
halo. Amepotea? Amepotea bila shaka, lakini miongoni mwa sura katika Qur'an ambazo bila shaka ni usia huo, bado tunaendelea ukisikia ya ayyuhalladhina amanu ukisikia maneno yameanza hivyo, aya za Mwenyezi Mungu zimeanza hivyo, ujue mbele yake kuna ukumbusho. Si unanielewa?
Nakuelewa. Yaani unajua oh.
Yaani ukiona Allah ameanza na hilo neno kwetu sisi, ya ayyuhalladhina
Hiyo inaitwa nidaa, yani naitwa kwanza. Unajua kabla sijakwambia bwana kitu, nakwambia Ayubu. Yaani nakuwa kwanza Ayubu.
attention
Unajua kuna 1 2 3. Kuliko tu nije tu bwana kuna 1 2 3. Wewe unakuwa hujaweka makini.
Na kuna kwenye Qur'ani bwana, Allah hakika ni mbora katika kutumba waja wake. Kuna muda anaita waumini, kuna muda anaita jamii, kuna muda anaita Waislamu.
Kumbe anaitwa Waislamu pia.
Kwa hiyo kila aya ambayo alikuwa imeteremshwa juu yetu kuna ibra ndani yake. Si unanielewa? Kuna muda kuna watu sio waumini, alafu kuna watu sio Waislamu.
Nakuelewa.
Kwa kila mtu ana mahala pake ambapo amefanyaje.
Ametengewa, yani ujue kabisa bwana, mimi bwana nimekumbukwa.
Huyo ndo mbora bwana. Allah bwana karimu. Ile Qur'ani kawiu ukitafakari, ukisoma, ukielewa.
Ndio maana waliambiwa, je, mnaweza mkatengeneza mfano walau wa Qur'ani? Unajua kwa watu wengine wanasema bwana wanao si mashairi tu. Hata sisi tunaweza tukatengeneza Qur'ani yetu.
Na ukiichukulia poa Qur'ani unaweza kusema ni mashairi kutokana na vina.
Vile vina vilivyotumika kule.
Mfano katika sura ambayo mimi naipenda sana, nasemaga ina vina kwa usomaji na raha. Washamsi wa duha wal qamari idha tala wan nahari idha jalla, ni mwanzo mwisho, he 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 he.
Ha. Ha. Ha.
Huu ndo raha ya Qur'ani. Sasa wewe ambao unaweza ukadhani ni maneno ambayo ni mepesi, chukua Qur'ani tafakari. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa kitu kizuri ni kwamba Qur'ani yenyewe ukisoma sasa kwa kuielewa. Unajua zamani ndo elimu ambayo sisi tulipewa, nadhani siku hizi vijana wengi wametoka. Tulikuwa tunasoma sana Qur'ani bila tafsiri. Katika kitu ambacho nadhani elimu yetu pia walimu wa madrasa wanatakiwa walitazame hili ni hilo. Vijana wanasoma sana Qur'an, tunasoma sana Qur'an. Lakini tafsiri ya yale ambayo tunayasoma
Kuna.
hatuyajui. Kwa hiyo tunakuwa kama tunaimba tu. Yaani mtu akikaa yeye anaamua kuimba tu kupiga kelele, lakini hajui. Salamu alaykum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamida Saidi, napiga simu kutoka Iringa.
Kutokea Iringa. Hali ya hewa ikoje Iringa? Maana ndo miezi yenu hii baridi.
Salamu zangu za kwanza namtumia mama yangu Fatma Musa akiwa Magomeni Kagera, Dar es Salaam.
Kwa Magomeni Kagera.
Unafahamu. Za pili.
Salamu zangu za pili namtumia mume wangu Baba Walidi akiwa Iringa.
Tatu na za mwisho.
Salamu zangu za tatu namtumia bibi na babu yangu akiwa Tandale, Bwana mzee Musa Hussein na mke wake wakiwa Tandale.
Ujumbe. Naam, ujumbe.
Tupendane kwa ajili ya Allah.
Naam, shukran sana mama yetu kutokea huko Iringa, tupendane kwa ajili ya Allah. Ndio ujumbe alotuachia dada yetu huyo kutokea Iringa.
Na ujumbe mzuri sana. Mimi Kawiu nakupenda mno, miongoni mwa watu ambao nawapenda.
Lakini kwa ajili ya Allah.
Of course mimi nitakupenda kwa ajili ya nini? Yaani wewe unavyodhani mimi naye tuna story gani nyingine? Yaani katika watu ambao hawana nafasi kubwa kwangu ni wewe.
Mimi binafsi Ayubu nakupenda kwa sababu una vitu vile ambavyo unanipaga.
Sasa vile vitu una pa kuvipata.
Ile elimu
Yaani uzuri wewe mimi utanitafuta tu.
ile elimu unaonipaga bwana. Wewe unaharibu, unaenda kumpa Saleh anaitumia vibaya elimu hiyo.
Aswale Ni ndugu yangu, lakini nimeona nisimpe tena sababu nimeona kuna sehemu anayumba. Nataka nimuingize mwanafunzi mpya Mwaita Idrisa.
Ah, hapana. Huyo hapana. Elimu nzito shekhe, anapepesuka huyo kijana.
Mfaume vipi, amefikia nafasi ya kupewa?
Hapana, labda Isa Nguchuke, kijana anakuja vizuri wewe.
Isango Chuke. Sawa, nitajaribu. Au Abdul Hafidhi
Anakuja. Au utamuua. Huyo utamuua.
nitamharibu.
Ah, hapana.
Basi mtazamaji, kuna yale mazuri ambayo yanaandaliwa hapa. Muda si mrefu sana tutakwenda moja kwa moja katika gumzo ambao wiki hii ndugu yangu Babu Kawiu kwenye gumzo tumeona tutazame jambo gani?
Kwenye gumzo, unajua wiki hizi mbili tumeshuhudia Tanzania ajali zimekuwa nyingi barabarani. Kwa hiyo kama watazamaji wa Africa TV wanaendelea kufuatilia vyombo vya habari, basi wamesikia kuna mabasi mbalimbali ya mikoani, lakini pia kuna magari ya watu binafsi yamehusika katika ajali za barabarani. Kwa hiyo sisi kama Africa TV huwa hatuachwagi nyuma. Nimesemaje?
Hatuachwagwi nyuma.
Nyuma.
Hilo neno nyuma ndo tia mkazo.
Aha, basi sawa. Tukaona sisi kama timu ya Asubuhi Njema, basi tupite nalo hili sababu za ajali za barabarani. Kwa nini ajali zimeongezeka na je, nini kifanyike?
Bana, swala la ajali bwana, kila kukicha hivi sasa, kila kukicha ukifungua simu ukiingia utasikia basi fulani la ua watu 7, fulani wamejeruhiwa, basi fulani la ua watu fulani, idadi fulani imejeruhiwa. Ni miongoni mwa jambo baya kwelikweli ambalo si zuri kulisikia.
Ndio.
Lakini wapi ambapo tunakwama? Kwa sababu ajali mimi naamini kuna nyingine zinazuilika.
Hakika, hakika.
We mtu bodaboda kisendro umekining'iniza, we mama weka, hey, alafu spidi inayoendeshwa hapo babangu.
Unakuta mtu anaendesha kakaa hivi upande.
Sasa namna hii ikitokea ajali tunaweza kusema Mwenyezi Mungu ndo amepanga, of course, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza kuviepuka sisi kama wanadamu kuhakikisha tu jambo linakaa sawa bin sawia.
Binsawia. Kwa hiyo
Sasa kwa kuzingatia hilo, tumeona sisi kama Africa TV twende nalo hili tupate maoni ya watazamaji ambao kamera zimewafikia, lakini wakati huo tutakwenda kusikia maoni ya watazamaji pia, watapiga simu, na Mungu akijalia, kama mambo yatakwenda kama alivyokuwa, tutakuwa na msemaji kutoka jeshi la polisi la trafiki
Ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa jamii kutoka makao makuu ya jeshi la polisi.
makao makuu la jeshi la polisi, kama ambavyo mambo yatakuwa sawa bin sawia. Kutokana na ukubwa wa hili jambo tukaona tulifanye hilo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kwenye gumzo muda si mrefu, kama ikiwa tayari tutaambiwa. Alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye faidika kulitazama kwa kina hili ongezeko la ajali hili, nini kifanyike, wapi tunakwama,
Na wataenda kutuelezea wao kama jeshi la polisi kwenye upande wa Faidika mikakati yao ya kukabiliana na ajali hizi ipo.
zipoje?
Mikakati.
Lakini pia elimu ambayo wanaitoa kwa jamii inafika. Manake kuna mambo mawili, sio elimu kutolewa tu, elimu ionekane inatendeka. Yaani kawiu elimu yako, mfano wewe mwalimu wako wa journalism akikutazama anajivunia kile ambacho alichokufundisha kinafanya kazi, kuliko angekuta wewe umesomea journalism alafu anakukuta pale Ilala unauza vitunguu.
Manake alichonipa.
Manake elimu yako uliyoisomea haijatenda haki kwako. Abdul Hafidh, kama uko tayari na kusikiliza wewe kwa ajili ya kwenda kwenye gumzo, lakini muda huo tuwataarifu watazamaji kama mambo yatakwenda kama ambavyo tumepanga, tutakuwa nalo hilo, lakini pia tutakuwa na mdau wa masuala haya, naye si mwingine ni ndugu yangu Ramadhan Mbuzi, Swahibul Makani, mbeba jeneza letu.
Mbuzi.
Tutakuwa naye pia hapa katika kuhakikisha tunayaweka haya mambo katika mstari ambao umenyooka. Yote kwa yote ni wewe kuweza kupata elimu isiyo na mipaka katika kukunufaisha wewe. Unajua, usiishie tu kutazama Africa TV, lakini pia mbali na mashehe kutoa aya, kutoa ufafanuzi katika masuala ya dini, lakini kwenye mambo ya kijamii pia yakoje? Unanielewa eh?
Nakupata.
Kwa sababu Africa TV tunaamini tunatazama na watu wengi. Kwa hiyo hii elimu ambayo tutakayoitoa itanufaisha watu wengi. Kwa hiyo hili ndilo kubwa ambalo sisi tunaona tulilete hapa mezani na tuweze Kulizungumzia. Kubwa kuliko yote ni wewe kuweza kupata faida, kuweza kupata elimu. Kutazama Africa TV unapata mambo mawili. Kwanza unapata thawabu, kwa sababu zipo TV nyingi ambazo zina matatizo, lakini Africa TV tuko vizuri.
Hakika.
Sasa cha kukifanya sasa hivi twende kwenye gumzo, ukiniruhusu.
Mimi tena.
Haya. Mtazamaji, sasa hivi tunakwenda kwenye gumzo, alafu tukitoka kwenye gumzo tutakwenda kwenye faidika. Kwa sasa hebu twende kwenye gumzo, alafu tukirudi hapa mjadala utaendelea. Mimi naitwa Ayubu Mgema Kikoti.
Kikoti.
Asubaliona. Mtazamaji, karibu katika gumzo la wiki, ambapo kama ambavyo unaona mikakati ya jeshi la polisi kukabiliana na ajali za barabarani. Hili ndio gumzo letu leo, ajali za barabarani, lakini hii tutaitazama kwa kina pale ambapo tutaingia kwenye faidika, lakini kubwa tumeona tulete hili. Kawi, una rafiki zako wangapi wamepoteza viungo?
Wengi sana, wengi sana. So viungo tu, wengine mpaka wamepoteza maisha kwa sababu ya ajali za barabarani.
Hapa tunapozungumza kuna mtu sasa hivi anatazama Africa TV lakini ana mtena kwenye mguu wake.
Hakika.
Na huyu la inawezekana yeye ni abiria tu. Abiria tu amepanda bodaboda basi.
Uzembe bodaboda.
Na pengine sio uzembe wa bodaboda, uzembe wa watumiaji barabara. Manake kuna madereva wengine wanaona bodaboda kama panya, sio watu.
Hawana haki.
Hawana haki. Yaani bodaboda anaweza kawa yupo kwenye reli, yule mwamba akawa anakuja huku akamletea maksudi. Manake ni sisi wote tunaotumia. Unajua kuna ajali nyingine tunasababisha sisi wavukaji. Taa zimeruhusu, sisi tunataka kuvuka.
Kweli. Eti kwa sababu upo kwenye zebra.
Manake haya yote ndio miongoni mwa matatizo ambayo tunakwenda kuyazungumza. Kwa hiyo hili ndio ambalo tumeona tulilete hapa mbele yenu, ambapo kamera za Africa TV kwa wiki hii ilikuwepo mwisho wa mji wa Dar es Salaam, Gongo la Mboto.
Hapana, ule sio mwisho wa mji. Mwisho wa mji ni huko mbele.
Kwa hiyo pale ni wapi?
Hivi unajua mpaka Chanika ni Dar es Salaam?
Kwa hiyo pale ni wapi?
Wewe unajua Chanika ni Dar es Salaam?
Hakuwezi kwa Dar. Hakuwezi. Kiutaratibu na kikanuni tunasema ni Dar, lakini kiuhalisia
Ndio.
ile ni wilaya nyingine kabisa.
Kamera za Africa TV, mtazamaji wa Africa TV, zilipita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Gongo la Mboto. Gongo la Mboto ni jiji eh?
Sawa, mimi nani nibishe?
Ilipita katika mitaa ya Gongo la Mboto na kwenda kufahamu ajali zinasababishwa na nini. Kwa hiyo walikuwa na mengi ya kusema, miongoni mwayo twende tukasikilize kwa nini ajali zimekithiri kwa hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, wakati harakati kule zinaendelea kuwekwa sawa, mtazamaji, ni kukumbushe pia baada ya gumzo hili tutatoa fursa na wewe pia kuweza kupiga simu, na wewe pia utapata nafasi ya kuweza kupiga simu kutoa maoni yako. Pengine nawe ni muhanga wa ajali pia, ukitupa kisa itapendeza zaidi. Ilikuwaje? Nini kilisababisha mpaka leo hii tunapozungumza tunakuita muhanga wa ajali? Hiyo pia fursa unayo baada ya kutazama hizi video mbili ambazo tutakwenda kuzicheza muda si mrefu, na wewe pia utakuwa na fursa ya kuweza kutoa maoni yako. Unajua ajali ni moja kati ya jambo baya sana. Kuna watu shekhe wana miaka 10. Nilipata kuona kisa kimoja, mtu ana miaka 10 hajainuka, amelala tu. Just imagine miaka 10 upo kitandani.
Umelala tu.
Yani ni moja kati ya kusikitisha. Kwa sasa tukasikilize wadau wanatuambiaje, alafu tutarejea. Karibu.
Sababu ya kwanza kinachosababisha katika ulimwengu huu au katika nchi yetu ya Tanzania, sababu ya kwanza ni leseni za mikononi. Nikisema leseni za mikononi ninamaanisha ni leseni za kupeana, yaani mtu hana ujuzi, hajaenda kusoma, hajui chochote, anakaa nyumbani na anaagiza, bwana nitakuletea leseni au naomba nifanyie mchakato wa leseni. Hii imekuwa ni kikwazo sana, hata zile alama za barabarani mtu anakuwa haelewi kanuni na taratibu na jinsi ya kuepuka hatari za barabarani. Hicho ni kipengele cha kwanza. Sababu ya pili katika hiki kipengele kinagusia sana katika gari ndogo. Sababu nyingi zimekuwa, sababu ya pili imekuwa ni kujionyesha kuwa wewe ni mjuzi sana wa hivi vitu, vyombo vya moto. Katika hizi nazungumzia gari hizi ndogo ndogo. Kuwa ni mjuzi sana katika uendeshaji wa magari. Unaweza kumkuta mtu yuko ndani ya barabara au yuko katika barabara, lakini akili yake ni kutaka kuwaonyesha watu au kuonyesha mbwembwe. Kwa sisi vijana tunaita mbwembwe, sifa yani. Anaweza akaachia mikono, anaweza akawa anacheza barabarani simu, aidha anafanya vituko, anachukua video. Hizi sababu na zenyewe zimekuwa ni sababu. Na sababu ya tatu zimebebwa katika kipengele cha mitandao ambayo kwamba iko katika jamii. Mtu anaendesha lakini akili yake yote iko katika kuchati, akili yake iko katika kuongea na simu. Matokeo yake unaweza ukapewa taarifa ambazo kwamba sizo, ukatoka katika utaratibu ama ukatoka katika wazo la kuendesha gari, akili yako ikataharuki, ikawa ni sababu mojawapo pia ya kusababisha ajali za barabarani. Au labda nizungumzie pia katika kipengele cha magari makubwa ambayo kwamba ni sababu kubwa magari ya mikoani mengi sana yanapata ajali. Sababu kubwa, asilimia kubwa zinagawanyika katika sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mabosi au matajiri wamiliki wa magari. Sababu ya pili ni madereva wenyewe. Nikisema mabosi kwa sababu kuna sababu zinazotokana, bosi anataka dereva ambaye kwamba anayekimbiza gari kwa mbio nyingi ili awahi kufika, achukue abiria wengine ageuke. Ile inakuwa ni changamoto, na asipoweza hivyo vipengele inampelekea hatua yule dereva kuachishwa kazi au kuwekwa pembeni na bosi, anaonekana kama hajui. Ili bosi aone kama unajua gari ni kukimbiza pasipo na utaratibu, yaani ukimbie uwahi kufika haraka na uwahi kurudi. Sababu nyingine inayosababisha ni miendo kasi ya kujidai unajua kukimbiza gari, ku overtaking zisizokuwa na msingi. Sehemu unajua kabisa hii gari langu hapa niko katika hatua ya safari kubwa, sitakani ku overtake katika milima hii, au sitakani ku overtake katika kona kali. Mtu anakimbiza hii na katika gari ndogo na katika gari kubwa. Hii inasababisha pia ajali zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Kwa mtazamo wangu mimi, ajali za barabarani zinasababishwa na hususan Watanzania wengi tunapenda njia za mkato. Nikizungumzia njia za mkato, nina maana hata leseni, watu wengi wana leseni za mkato. Unaona? Sio wengi utatafuta madereva, sio wengi waliopitia vyuo wanazifahamu sheria za barabarani, lakini wengi wamezipata kwa njia za mkato, na hivyo ni desturi ya Watanzania wengi kupenda njia za mkato. Unaona? Unakuta watu wengi hawajui sheria za barabarani, utaratibu gani utumike kupata leseni. Anaona hiyo ni njia ndefu, kwa hiyo anatumia njia ya mkato kupata leseni yake. Hiyo inachangia sana ajali za barabarani zinazotokea, hususan labda kwa mfano katika mabasi yanayosafiri mikoani. Kwanza inasababishwa na pande zote mbili, aidha abiria wanaosafiri au wenye mabasi wenyewe, wamiliki wa mabasi. Nikizungumza abiria, labda nazungumzia upande, kwa sababu hata mimi nishasafiri barabarani, lakini gari linapokuwa katika mwendo wa wastani, unakuta abiria hawa wanalalamika kwamba mwendo ni mdogo, watachelewa kufika. Sasa kwa sisi abiria tunaweza tukajisababishia sisi wenyewe ajali za barabarani. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu unapomwambia dereva aongeze mwendo, labda tofauti, kama labda gari imepangiwa labda kilomita 100, labda kilomita 80 kwa saa, lakini ile watu wanaiona ni ndogo, wanataka wahi kufika kulingana na majukumu yao. Lakini baada ya hapo unapofanya haraka sana, matokeo yake inaweza kutokea ajali. Kitu chochote, mwendo kasi unasababisha mambo mengi, ajali, na ajali inapotokea kutaka kutokea huwezi kuiepuka kwa sababu uko mwendo kasi. Na wamiliki wa magari pia nao wanachangia kwa kiasi fulani, kwa sababu kila mtu anataka gari itoke mahali fulani, ikifika wakati mahali fulani iwe imefika na kufanyiwa service, kesho iweze kurudi tena. Sasa hilo pia linachangia sana.
Naam, ni miongoni mwa maoni mazuri ambayo tumepata kuyasikia. Mimi ambalo nimelichukua ni lile ambalo muda mwingine sisi abiria ndio tumekuwa sababu ya ongezeko la ajali, baada ya kumwambia dereva kuwa unaendesha gari taratibu mno, hebu changamka, sisi tuna haraka, tushachelewa kazini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanachangia ajali ambalo kimsingi sisi kama jamii kila mmoja ana nafasi kuhakikisha kwamba usalama barabarani ni haki yetu kuweza kuwa katika usalama uliokuwa mzuri, kwa sababu ajali huweza kuharibu maisha ya watu, ajali huweza kusababisha nguvu kazi nyingi zinapotea. Kawiu, tumewasikia wadau, lipi kwako ambalo umeweza kulichukua kutoka kwa hawa kwanza ambao wameweza kuzungumza na kamera zetu?
Mimi cha kwanza ambacho ni wapongeze kwanza watazamaji wetu pamoja na tuliokwenda kuwafanyia interview kutaka kufahamu nini kimekuwa ni chanzo cha ongezeko la ajali. Mimi pointi ya kwanza ambayo nimechukua na naona pia ni nzuri ni kile kitendo cha sisi ambayo ni madereva kwenda kununua leseni.
Leseni umekaa tu nyumbani unapiga simu pap, alo, naomba leseni nione namba, inakuja.
Unajua ndio utaipata leseni ambayo ni original ambayo inatambulika na serikali, lakini kwa sababu utakuwa huna elimu ya barabarani, maana yake utakuwa mzembe, kwa sababu unaweza kukuta alama hii inakwambia uende spidi fulani, wewe kwa sababu hauna elimu ile, ukwenda darasani, leseni yako umeinunua, basi utasababisha ajali barabarani. Utakuta sehemu unaambiwa nenda 60, utaenda 180. Mwisho wa siku spidi inakuwa kubwa, mbele kuna alama zinakwambia wana mbele kuna mji, yani maana yake kuna watu wanaishi katika ile sehemu. Kwa hiyo inabidi utembee spidi ndogo, kwa sababu kuna watu wengine wanavuka, kuna wanatembea kwa miguu katika ile barabara. Kwa hiyo utapitiliza na spidi kubwa, mwisho wa siku utawagonga, ajali, utasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo kununua leseni kwangu mimi ambayo nimeichukua ni mojawapo ya sababu ya ongezeko la ajali barabarani. Lakini pia spidi, kama unavyosema, pengine ni dereva mwenyewe wanashindana yeye na mwenzake, labda gari fulani gari fulani la kwanza kufika sehemu fulani. Lakini pia na sisi hapa ambao tunatumia kile chombo tunaambiwa na dereva tuna haraka sisi, tunataka tuwahi kufika. Kwa sasa dereva yeye simeshampa ruksa.
Na yeye lengo lake iende irudi ili apate hela nyingi.
Irudi Kwa hiyo ananyoosha goti. Akinyoosha goti magari inakuwa nyepesi. Hata ikitokea tu upepo kidogo basi anaomba kwenye line.
Halo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu kutokea Mwanza, hali yako?
Alhamdulillah, naitwa Mwenda Said Abdurahmani.
Mwenda, siku nyingi hatujapata kusikia sauti yako.
Bwana majukumu. Alhamdulillah.
Sasa ulipokaa nadhani kuna nani, sijui utafute network vizuri na kupata, lakini simu inaingia na kutoka.
Na hapo mnasikia?
Na kusikia afadhali hapo. Tunazungumzia ongezeko la ajali barabarani. Kumekuwa na changamoto hiyo kila kukicha, ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu wanapoteza maisha kwa ajili ya ajali barabarani. Tumeona tulizungumze basi walau tuweze kupata kitu kutokea asubuhi njema. Karibu ndugu yangu Mwenda.
Shukrani kakaangu. Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi, lakini la pili naungana nao wenzangu waliochangia katika mada hii ya ajali. Na mimi kwa kuongezea, nafikiri mamlaka zinazohusika hazichukui hatua madhubuti.
Ndugu yangu Mwenda, unaweza ukarejea tena, maoni yako ni muhimu sana. Yeye amesema kwanza naungana na watazama na ndugu zake ambao wametangulia kutoa maoni yao, lakini pia pili alikuwa anasema anadhani mamlaka husika hazichukui hatua stahiki. Ni hatua gani? Bahati mbaya simu imepotea, anaweza karudi tena tukaweza kumsikia hapa ili tuweze kuona nini ambacho.
Halo?
Naam, kakangu Mwenda, umerejea?
Naam kaka.
Haya, karibu. Mamlaka husika zichukui hatua zinazostahiki. Karibu.
Aha, yani kwa mfano tumekubaliana kabisa gari zitoke saa 9 za usiku, na lile tendo limefanyika kwa kipindi kama wiki kadhaa, kama mwezi hivi.
Ndio.
Ghafla ajali ikatokea huko ilipotokea, muda wa magari ukabadilishwa. Yaani maana yangu ni nini? Hatua za udhibiti wa usalama barabarani zinachukuliwa tu endapo majanga yanapojitokeza.
Okay.
Pindi majanga yakiacha, basi kila kitu kinakuwa Gombania goli.
Kila mtu anafanya anavyoweza yeye.
Kila mtu anavyoweza yeye. Yaani kama mambo yataenda salama, utaona kila kitu kinakuwa salama, hakuna mtu anahangaika, hakuna sheria, hakuna utaratibu, miongozo haifunguliwi, kila kitu kila mtu anabaki. Miongozo itafunguliwa tatizo likijitokeza. Hilo tatizo tunalo la muda. Hatua madhubuti zinachukuliwa pindi watu wanapokatika miguu, ndipo hatua na utaratibu zinafuata. Pili, kuna vitu vinatumika huko mitandao, watu kumwagia maji magari. Kwa wakati yanapowahi nafanya watu wanakimbia na kumwagia maji wanazi wa hii watu wanaichanganya kwamba ni katika sababu za ajali barabarani. Kwa gari maji haisababisshi gari kugongana au kukimbia. Vile vitendea kazi, zile BTS, zile viti mwendo, watendaji hao wanavichezea na mamlaka husika wanajua, sababu zile vifaa viko coordinated na kuna magari kabisa yanajulikana. Ukienda Mbeya kuna magari fulani yanajulikana kwamba haya yanakimbia spidi. Ukienda Mwanza kuna magari yanajulikana haya yanakimbia spidi. Hivyo hata ukienda Arusha, nchi nzima kuna magari kabisa yanajulikana, ni known cases. Lakini hatua madhubuti, sawa? Yani tuchukue hatua ambayo pigo moja ukipiga hadi kule Mbeya wananyamaza kimya, kwamba kampuni hii imefanyika hiki na hiki na hiki ili kukomesha. Kwa hiyo mimi ninachokisema, hatua madhubuti kwa mamlaka zilizopo hazipo kwa maana ya kutokomeza kabisa matatizo yaliyopo. Hatua zinazochukuliwa ni za hapa na pale, kutuliza watu wanyamaze, kisha tuendelee na maisha mengine, kesho watu waafye, tuchukue hatua, tuendelee tena, lakini hatua madhubuti hazichukuliwi kwa wakati.
Shukran sana ndugu yangu Mwenda, na Mungu akijalia kwenye Faidika hapa tutakuwa na afisa elimu kutoka makao makuu ya trafiki, tunatarajia iwe hivyo. Kwa hiyo nitategemea pia mjadala huu kwenye Faidika, kwa hoja hii ulionipa nitaanza nayo na nitapenda pia tuweze kuiendeleza, watuambie kwa nini mamlaka husika hazichukui hatua zinazostahili. Tumemsikia ndugu yetu Mwenda ametoa maoni mazuri kwamba sisi tumekuwa ni watu wa kuchukua action pindi tu matukio yanapotokea. Yaani kwa mfano ukitokea ajali jana watu wamevunjika miguu, leo mamlaka zingeweza kusimama hapa na kutoa sheria, lakini kama hali iko shwari barabarani huko kila mtu anafanya alitakalo, Yani anapotaka kulifanya yeye analifanya, lakini hatua stahiki anasema haziwezi kuchukuliwa.
Anafunguka tu.
Ni maoni yake ambayo kimsingi tuna haki ya kuyapokea, na bila shaka wenye mamlaka wanatusikia, wanaweza kayachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Tunapokea simu pia katika hili, tutapokea simu mbili za mwisho, alafu baada ya hapo tutakwenda katika Faidika. Karibu zungumza mtazamaji.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Isaac Masudi
Unapatikana maeneo gani Isaac?
kutokea Fukayosi, Bagamoyo.
Naam, kutokea Bagamoyo, karibu sana. Tupo katika kipindi cha Asubuhi Njema. Hivi sasa kipengele hewani ni gumzo. Tunaangazia kwa nini kumekuwa na ongezeko la ajali za barabarani. Wewe unahisi ni kwa nini kwa upande wako, maoni yako?
Mimi naungana na mjumbe aliyopita kwamba mamlaka husika ndiyo wana matatizo. Nikisema kwa sababu leo zikitokea ajali kweli wanatoka vimbelembele, wanasema tudhibiti ajali za barabarani. Mwisho wa siku Sumata anaandika mabango, ukaona moto mkali, apiga simu namba moja hiyo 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 hiyo. Lakini mwisho wa siku ukaona mwendo mkali, ukiwapigia simu namba husika hawapokei simu. Piga hata mara 100 hawapokei simu. Ikiwa na maana hao ni vichochezi wakubwa kusababisha ajali za barabarani, sio wengine. Kwa sababu gari zinapita wanaziona, mwendo mkali wanauona. Mwisho wa siku hao maaskari wakipewa shilingi 2000 wanawaachia wanaenda. Ikiwa na maana hao ni wahusika wakuu za ajali za barabarani, madereva wanapata kiburi kutokana na hao wenyewe. Mimi yangu ni hayo.
Naam, shukran sana. Labda nini kifanyike sasa ili kuweza kudhibiti tatizo hili la ajali za barabarani?
Cha kufanyika zaidi cha msingi, hao mamlaka husika ndio sheria stahiki ziwastahiki, wezekana tuwabadilishe, watafute wengineo.
Lakini hao ni wabovu wakuu ndani ya vyombo vya sheria.
Naam, shukran sana ndugu yetu kutokea Bagamoyo. Endelea kufuatilia Africa TV, tutakuwa hapa na msemaji wa jeshi la polisi kutoka makao makuu na atakuja kuliweka sawa jambo hili, mikakati yao ipoje ya kuweza kudhibiti tatizo la ajali barabarani.
Insha Allah.
Shukran sana Isaac, shukran sana.
Sawa, shukran sana.
Watu wanatoa maoni ambayo kimsingi yanatija na nafurahi kuona kwamba watazamaji wa Africa TV kwenye mijadala pia wako vizuri.
Wapo vizuri.
Pengine labda watu walijua kwenye kutuma salamu tu, lakini kumbe mijadala ya kina kama hii ambayo inahitajika, na tuna kitu kinaitwa nyundo kinakuja. Nyundo inatibua, nyundo inapasua. Kwa hiyo kutakuwa na mijadala mizito kama hii pia.
Unajua kulikuwa kuna ncha kali, tuna nyundo hatari hatari hiyo la kupata.
Sasa hivi tuna nyundo hatari. Si unaelewa andamizi? Kwa watazamaji wetu wako vizuri na wao ndio sababu ya sisi kuweza kuleta hii mijadala. Kwenye line ya simu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari za kazi?
Salama mamangu, unaitwa nani?
Mzima.
Mzima, unaitwa nani dada?
Naitwa Anira Mrwegasira
Kutokea wapi?
tokea Kagera.
Kutokea Kagera bwana. Tunaangalia ongezeko la ajali, tunataka tusikie kutoka kwako. Maoni yako ni yapi dadangu?
Yaani mimi ninachoona kwa upande wangu, na matajiri waangalie madereva wao. Kwa mfano, mi kuna siku nimesafiri natoka Moshi mpaka Bukoba. Moshi unatoka saa 12 asubuhi unafika Bukoba saa 6 usiku. Wewe uangalie mwendo ulivyo. Tulikuja na dereva mmoja mpaka hapa Bukoba. Kwa hiyo na dereva naye anachoka, anaweza akasikia usingizi maskini akalala.
Okay.
Kwa hiyo matajiri waangalie madereva.
Kwa hiyo manake madereva nao wapunguziwe mzigo mzito wa safari.
Ndio maoni yangu. Dereva apunguzie mzigo, naye ni binadamu. Huwezi ukatoka Moshi ukafika Bukoba, ni mtu mmoja. Kwa kweli na mimi nilichanganyikiwa, nilimhurumia kweli, nikasema dereva mmoja mwendo wote kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku, 12 asubuhi.
Abiria tu mnachoka, mnakaa kwenye siti. Yaani itakuwa dereva.
Abiria amekaa kwenye gari muda mrefu, unachoka, sembuse dereva. Kwa hiyo nao matajiri waangalie hilo.
Asante mamangu, maoni mazuri, yani kitu ambacho sijakifikiria wewe umeweza kutukumbusha. Shukrani sana kutokea Kagera.
Ai.
Haya, umesikia eh? Madereva nao binadamu, ni kweli mama alichokizungumza. Yaani haiwezekani kutoka saa 12 mpaka saa 6 umeshikilia usukani. Ah, wewe.
Kuna baadhi ya kampuni madereva wanabadilishana, lakini wengine ndo kama hivyo ufinyu wa elimu lakini pia na ubahili.
Wa budget.
Naona sasa kwenda tu Morogoro niweke watu wawili masaa 4 5 Morogoro. Kwa sababu dereva anapokuwa pale ameshikilia ile steering anakuwa yuko makini sana, akili ameitoa pale. Kwa anatumia nguvu nyingi.
Masaa 6. Unajua mimi kuna siku mimi kusema kweli mimi si msafiriji sana wa safari ndefu. Safari yangu ndefu safari yangu ndefu, umenielewa hujanielewa?
Sio msafiriji sana. Kiswahili cha wapi hiki? Kiswahili cha wapi hiki? Sio msafiriji sana.
Cha kwenu.
Na mashaka na Kiswahili chako.
Una mashaka na mimi? Nitakutoa mashaka. Safari yangu ndefu nilosafiri maishani mwangu, ambayo hii ndo siwezi kuisahau, nilikwenda Dodoma, usinicheke. Hii ndo safari ndefu kwa kusafiri na basi. Nielewe kwa kusafiri na nielewe, sijasema ndege.
Basi.
Ndege inawezekana napanda kila leo. Nilisafiri, shekhe, nilikaa
Na hapo ni Dodoma tu, masaa 8 masaa 9.
ni Dodoma tu. Sasa kama mtu anasafiri masaa 10, 11 yupo kwenye gari, alafu dereva ni mmoja, bila shaka udereva atachoka tu. Kwa sababu ni binadamu, yani dereva sio chuma kwamba eti useme huyu dereva achoki. Sio, unanielewa eh?
Mimi nakumbuka nilisha kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi kwa basi. Toka saa 12 tuliingia Nairobi pale saa 4 usiku. Shekhe, nilikaa. Kuna muda mpaka yani unachoka kukaa, unaamua kusimama, unaanza kutembea kama Safa na Marwa. Unaenda mwanzo wa gari mpaka mwisho wa gari, unatembea tu hivi.
Unarudi. Sasa Mungu ajalie kwenye hiyo safari uwe na hela. Ukiwa una hela ndo hata popcorn uli. Utajuta, safari itakuwa ndefu sana.
Hatari.
Mtazamaji, tutapokea simu moja ya mwisho kutokana na muda umekimbia sana. Tutapokea simu moja ya mwisho kama ipo ili tuweze kuingia katika Faidika. Kama kuna mtazamaji kwenye line ya simu basi tutaambiwa hapa.
Mtazamaji yupo.
Haya.
Habari za asubuhi Abdul Qawi pamoja na Shia Ayubu.
Ndugu yangu, habari zetu nzuri.
Bakari.
Kiwangwa, ndugu yangu, swahibu wangu, moja kati ya wanaharakati wazuri, ambapo juzi nilifurahi kukuona katika msiba wa moja kati ya wasimamizi wazuri wa masuala ya habari kule, dada yetu ule kutoka Azam
Karibu.
Azam TV.
TV. Nilifurahi sana kukuona na nilijifunza kitu kutoka kwako ndugu yangu.
Ni kweli ndugu yangu, huwezi kuwa mdau kisha kuwa mdau, maana yake wanaofariki unafahamiana nao, unapofahamiana nao napotokea jambo mnaungana kama familia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa mashabiki tu wa kupiga porojo hapa, lakini
Hello? Bahati mbaya amepotea. Bakari Kiwango nilikwenda naye msibani kwa dada yetu Happiness. Ni bosi wangu pia by the way.
Ambao ni mmoja katika producer vipindi vya Azam TV.
Mabosi. Yes, alikuwa ni connection baina ya waandishi na wahusika wa sekta. Kwa hiyo Bakari Kiwango tulibahatika kuwa naye. Nilifarijika kumuona, nilishtuka, nikaona kweli huyu ni mdau wa vyombo vya habari.
Mdau wa vyombo vya habari.
Lile jambo lilinifariji sana. Nikasema siku akipiga simu nitampongeza kwenye hilo. Tusiishie kuwa wadau tu bali tutekeleze kwenye hilo. Kwa hiyo kutokana na muda umekwenda sana na simu zinaingia na kutoka, ndugu yangu Bakari Kiwanga, shukrani kwa simu yako. Ishara ya simu yako tu ni kwamba tuko pamoja na tumefarijika kuweza kupokea simu kutoka kwako.
Ama kwa hakika.
Muda huu tutakwenda kwenye faidika, kutokana na muda umekimbia kweli kweli, basi itatulazimu, lakini nimeambiwa msemaji nini, mtoa elimu kutoka jeshi la polisi ameenda kufuatwa chini hapo kwenye lifti.
Polisi.
Kwa hiyo inatulazimu sisi tuendelee hapa. Bakari Kiwango, ukirudi itakuwa kheri sana. Nikipokea simu yako hapa ama mtazamaji yoyote ambayo atatufungia itakuwa bora sana hapa. Kwenye line ya simu, salamu alaikum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi.
Anifa Salama kutoka Musoma, uhali gani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tunapumua.
Majambo yanaenda?
Naam, shukran.
Karibu sana bwana, tunaliangalia ongezeko la ajali barabarani. Nini ambacho unakuja kutuambia Anifa? Cheki basi hilo kwenye TV yako na namna watu walivyotafakari. Karibu Anifa. Hello? Hello? Naona kuna shida kidogo, changamoto ya network, lakini yote kwa yote tumeweza kupokea simu pia kutoka Musoma kwa ndugu yetu. Kwa hiyo hili la ajali ni lina uwanda mpana sana.
Naam, salamu alaikum.
Karibu, karibu. Wa alaikum salam. Karibu, umerudi tena eh?
Na mtandao unafeli.
Haya, pole sana. Karibu tuweze kusikia maoni yako.
Naam, yani hapa kikubwa mi naona ni matrafiki, yani hawa watu wa barabarani wanakuwa yani hawako makini na vile vitu vya moto, yani na madereva wenyewe wanakuwa sijui wanahisi wamebeba magunia ya mahindi, wanahisi kama hawajabeba binadamu, wamebeba roho za watu kwenye magari. Lakini pale wanapopita kwa matrafiki, trafiki anaona kabisa hili ni kosa, lakini akishapewa kitu kidogo tu anaacha, msafara unaendelea. Lakini hawa madereva pia hawa, ninajiuliza tu, sawa, wanahisi wamebeba magunia ya mahindi, lakini wenyewe si wana roho, hawajionee huruma hizo roho zao kwa muda wowote, saa yote. Unajua Allah wanasema eti Allah katukadiria kifo chetu kiwe cha sampuli hii, lakini wanajitakia wenyewe. Sawa, Allah ni mpangaji tu, lakini tuchukue tahadhari, hata kama ikitokea hiyo ajali tuwe katika yani ni kadari ya Allah, sio lakini useme mwendo ulikuwa mkali sana, yani inaonekana lakini kumbe ni kadari ya Allah. Lakini waache kuwa wanaendesha yani gari kwa mwendo kasi kiasi hicho, watuonee huruma na sisi.
Na vipi kwetu sisi?
Kitu kingine nilichotaka kuongelea ni kuhusu pikipiki hizi bajaji.
Ehe. Ndio.
No, pikipiki hizi za kawaida sio bajaji.
Boda boda.
Yani naam, yani trafiki wengi wa barabarani wanabezi sana katika gari, wanaacha pikipiki. Yani unakuta huyu bodaboda kabeba watu wanne huku nyuma, yeye watano, pikipiki moja.
Hatari.
Wako mwendo kasi, afu wanapita hapa. Mimi juzi kuna ndugu yangu amekatwa miguu, yuko Bugando sasa hivi, alikuwa anapita, ni mtu mzima.
Subhanallah, subhanallah. Du.
Yani yule yani ile pikipiki ilimburuza. Mungu saidia, walifanikiwa, maana alivyomgonga aliondoka.
Memburuza.
Wameenda kumkamatia mbali sana, wamemleta kituoni.
Babu hajapata hata unafuu wa kufumbua hata ile macho, maana anapoteza fahamu. Ndugu zake na yule aliyegonga wameenda kumtolea dhamana. Hivi kiuhalisia, yani kiuhalisia kabisa, mtu kafanya yani kosa la sampuli hiyo, mtu yuko mautiuti hospitali, afu anaenda kumtolea dhamana, na hiyo dhamana inakubaliwa. Aliyakuwa yani wao waliogonga mpaka leo hatujui yuko wapi. Yani walivyompa dhamana tu akatolewa, mpaka leo hatujui yuko wapi. Ndugu yetu tayari ndio hivyo, miguu yote imekatwa, yani hatujui. Kwa hiyo polisi matrafiki wao wanaangalia sawa, dhamana hazikataliwi, lakini waangalie kafanya kosa gani. Haya sawa, mtu atukatae atoke, lakini angalieni hali na yule aliyofanyaje, aliyogongwa. Yani mpaka wanaomba dua, afadhali afe kuliko kuishi.
Poleni sana ndugu yangu Anifa kutoka Musoma, lakini yote kwa yote kuna elimu ambayo inatakiwa iendelee kutolewa, na kwa kuzingatia hilo kwenye Faidika tutakuwa na mmoja kati ya watoa elimu kutoka makao makuu ya Trafiki. Endelea kutazama Africa TV, lakini tukupe pole kwa niaba ya familia. Inshallah Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini yote kwa yote elimu inatakiwa itolewe. Endelea kutazama Africa TV, Anifa.
Namshukuru, jazakallahu khair.
Haya bwana Kawiu, umesikia eh?
Mm.
Ni ushuhuda huo, mtu amekatwa miguu yote miwili kutokana na ndugu zetu bodaboda.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho nitaanza nacho nikumbushe, tukiwa na ASP Deleli ndio ambao tutakuwa naye.
Mm.
Swali hili ndo nitaanza nalo.
Mm.
Bodaboda elimu inawafikia? Manake miongoni mwa tatizo kubwa la ajali kwa 90%, kwa 80% ni bodaboda.
Mm.
Bodaboda kwenye mataa wao hawasimami. Yaani ukifika kwenye bodaboda kwenye mataa kwao ni tatizo kubwa.
Yani kama sheria za taa wenyewe haziwahusu.
Haziwahusu. Yani ikifika mimi nilisha kumpiga bodaboda mbao wa mgongo.
Mm. Mm. Na hii yote inatokana na Ayubu nilivyokuambia kwamba bodaboda wengi hawana leseni. Kwa hiyo unajua ukipata bahati ya kwenda kupata leseni, maanake lazima utapitia VETA au chochote cha udereva. Kwa hiyo lazima wewe utapata elimu ile ya taa za barabarani, wapi usimame, wapi uendelee.
Sawa sawa. Sawa, kwa kuzingatia hilo, elimu ya kupata barabarani, wapi usimame, wapi uendelee, naomba tuweze kwenda mapumziko mafupi kwa ajili ya kumkaribisha ndugu yetu ASP Deleli.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ni mratibu, atakuja kueleza mwenyewe kwa ufasaha cheo chake, lakini kubwa ni kutoka makao makuu ya trafiki kuja kuzungumzia elimu ya masuala ya ajali barabarani.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Ayubu Mgema, endelea kutazama Africa TV, nipo na Abdul Qayyum Binego. Leo kwenye Faidika tunaangalia hili, mikakati ya jeshi la polisi kukabiliana na ajali za barabarani.
Mm. Kukabiliana na ajali za barabarani.
Mikakati ya jeshi la polisi kukabiliana na ajali za barabarani. Twende mapumziko mafupi alafu tutarejea kwa ajili ya Faidika. Karibu.
Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo, kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri, Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kusafiri na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa. Tupo katika kipengele chetu cha mwisho cha Faidika, ambapo leo kwenye Faidika tunaangalia mikakati ya jeshi la polisi kukabiliana na ajali za barabarani, kama ambavyo tumetoka kusikia kwenye gumzo baadhi ya shuhuda wakithibitisha baadhi ya ndugu zao ambao wameweza kupoteza viungo mbalimbali kutokana na ajali, na hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la ajali. Kwa kuzingatia hilo, sisi kama Africa TV kupitia Faidika tukaona tuwe na moja kati ya mwakilishi kutoka jeshi la polisi Tanzania, ambapo leo tunaye hapa kakangu Michael Deleli. Huyu ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ambaye yeye atakuja kutupa elimu nzuri kuhusiana na hilo. Lakini pia tunaye mdau wa masuala haya, naye si mwingine ni ndugu yangu, swahibu wangu, kila siku mnapata kumsikia akipiga simu, Ramadhani Ali, maarufu Ramadhan Mbuzi ama mbeba jeneza langu, ambao nao hawa tunao katika studio zetu pia. Kiongozi, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe wakati kama huu.
Nashukuru sana.
Kaka Ramadhan, karibu sana katika studio zetu za Africa TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu. Na kwa kuanza mheshimiwa, mimi nimekutaja tu jina lako, lakini itakuwa vizuri ukajitambulisha cheo ili mtazamaji ambaye anatusikiliza hivi sasa aweze kujua nani ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Karibu.
Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Michael Deleli, mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani nchini.
Karibu. Kwa kuanza labda, muda umetukimbia kwelikweli.
Asante sana.
Tunapozungumzia ama kusema usalama barabarani, mtazamaji ajue kitu gani katika kichwa chake?
Ya, tunapoongelea swala la usalama barabarani, usalama barabarani ni kitu ambacho ni watu ama watumiaji wote wa barabara ukijumlisha na miundombinu yote na vyombo vyote vinavyotumia barabara, kwa maana kwamba vinapokuwa salama ndio swala zima ambalo tunaweza kusema usalama barabarani, kwamba hatuhitaji kuona mgongano au msuguano wowote, kwamba wanapotumia barabara tunahitaji kuwa na usalama, kwamba kila mmoja afate sheria. Ndio maana kukawepo na sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ndio maana ya usalama barabarani, kwamba watumiaji wote, lengo kubwa na dhima kubwa ya mtumiaji yote wa barabara ni kuwa salama, ndio maana yake.
Naam, ASP, leo tunazungumzia kuhusu mikakati ya jeshi la polisi la kukabiliana na ajali za barabarani.
Sawa sawa.
Lakini kwanza kabla ya kwenda kutazama na kufahamu mikakati hiyo ya jeshi la polisi, tufahamu kwanza visababishi, maana ukifahamu sababu basi pia utaweza kujua ni jinsi gani ya kwenda kukabiliana na ajali hizo. Wananchi wa Dar es Salaam tumeenda kuwahoji wiki hii, wamezungumza sababu kwa upande wao, lakini nyinyi kama jeshi la polisi labda mnahisi ni sababu zipi ambazo zinakuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani?
Ya, labda kwa kuanza tu kwamba vipo vyanzo vingi vya ajali za barabarani ambazo kwa namna moja vinachangia ajali hizo, lakini vyanzo vikuu ambavyo tufahamu kwanza, katika ajali hizo yapo makundi matatu ambayo kimsingi ndiyo yameweza kugawa Ile chanzo cha ajali, kwamba tuna kundi ambalo ni makosa ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Makosa ya kibinadamu yanachukua asilimia 75 mpaka 80.
No.
Hayo ni chanzo cha ajali, makosa ya binadamu 75
Asilimia
75 mpaka 80.
mpaka 80 huwa makosa ya kibinadamu ndio yanachangia kwa
makosa ya kibinadamu haya. Mm.
Kiasi kikubwa.
asilimia 75 mpaka
No.
Kiasi.
80.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi nimesema 75 mpaka 80, yana range hivyo kwamba inaweza kama mwaka huu ikawa 75, mwaka unakuja ikawa 80, au mwaka uliopita ilikuwa 80, mwaka huu ikawa 75.
Ikawa 80 kazidi zaidi.
Haishuki hiyo.
Yani ndio hivyo ilivyo, kwa sababu ni pengine ni tabia za watu, lakini kimsingi ndio ilivyo.
Eh. Mm.
Lakini kuna makosa mengine sasa ambayo yanakuwa katika upande wa wanasema mazingira.
Mm.
Kuna wengine ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo unaweza mtu akawa anapita tu barabarani
Za Mwenyezi Mungu.
Mm.
katika namna isivyo shangaa, katika mvua kubwa, radi zikawa hivyo, si radi hivyo, mvua ghafla katika mazingira ambayo ama unapita tu kuna mti ambayo ipo barabarani ikaanguka.
Mm. Tateleza. Mm. Mm. Eh, haiepukiki hiyo.
Haiepukiki hiyo.
Eh.
Manake katika makosa ya kibinadamu ndo sisi uzemba madereva pamoja na abiria wenyewe.
Unaona?
Eh.
Tutaelezea katika makosa.
Tutaielezea. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini ingine miundombinu sasa, ambayo kwamba barabara zetu zinapokuwa pia nazo zina makosa mengine ambayo yapo kama mashimo, yanaweza yakachangia kwa kusababisha ajali, lakini pia alama ambazo zinaweza kuwekwa kimakosa zikachangia kusababisha ajali.
Mm.
Kwa hiyo vyote hivyo ni vyanzo ambavyo kwa asilimia kama 5 hiyo miundombinu, lakini tunaongelea katika upande zile asilimia kama 15 zile za nini, 15 ubovu wa vyombo vyenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Yuko wanasema ubovu unachangia kwa asilimia 15. Asilimia 5 ndio hiyo miundo mbinu yote
Mm.
Miundombinu yenyewe.
ambayo inaweza kawa. Sasa kitu ambacho labda katika swala zima sasa la kuona haya makosa ya kibinadamu.
Mm.
Makosa ya kibinadamu yapo mengi kadri unavyoweza kuona.
Mm.
Na kuanza labda katika upande kwa mfano wa madereva.
Mm.
Upande tu wa madereva, wao wanaweza wakachangia kwa asilimia nyingi nao, kama vile kwa mfano kuendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa pombe.
Mm.
Hiyo ni chanzo cha ajali, kwa sababu uwezo na umakini na unakuwa ni mdogo, umakini unapotea, kwa sababu tunaelewa mtu anapokunywa uwezo wa kuweza kuona kwanza unapungua, lakini uwezo wa maamuzi na wenyewe unakuwa mdogo kwamba afanye nini, unaona.
Unapotea. Mm. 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 Unapotea. Mm.
Lakini kuna swala la mwendo kasi. Mwendo kasi katika maeneo ambayo yanakatazwa kwenda mwendo kasi na yenyewe yanaweza kachangia.
Mm.
Ama swala lingine kuovertake.
Mm.
Kuovertake katika mazingira ambayo pengine hayaruhusu kwa yeye kama dereva kuovertake.
Mm.
Mengine yanaruhusu lakini sio salama. Ana overtake sawa, sehemu inamruhusu lakini sio salama.
Mm.
Kwamba wewe dereva unajua sawa hapo ni inakuruhusu kuovertake. Mara nyingi kuna mistari ambayo inaweza karuhusu kuovertake, lakini kumbe mbele kuna magari ambayo yanakuja upande huo, wewe ukalazimisha kuovertake magari mawili matatu, mwisho wa siku nafasi haitoshi, na huku wamebana, huwezi ukarudi, na huko naye amekuja anajua ni nafasi yangu.
Mm. Mm. Sababisha. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo yanaweza kawa, lakini wengine analazimisha sasa kuovertake hata sehemu ambapo kuna kona kali ambapo huoni chochote kule.
Mm.
Yule akula anajua kabisa kwamba sehemu ambayo ni kona pengine hakuna mtu ambaye anaweza akaovertake. Kwanza kuna michoro ambayo inamkataza kuingia huko.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanagongana uso kwa uso, na ndio hizo ajali ambazo tunazo nyingi za kuovertake kwa hasa magari mengi, kwamba kuovertake ndio chanzo kikubwa katika ajali za barabarani.
Mm. Mm.
Lakini tunakuja sasa katika kwa watembea kwa miguu.
Mm.
Tunao watembea kwa miguu, makosa yao nao yapo. Makosa yapo kwa watembea kwa miguu. Mojawapo ni swala la kutokuangalia maeneo gani sahihi ya kuvuka barabara.
Mm.
Unavuka kwenye barabara ambapo makutano njia nne zote hapo zinakutana, unataka kuvuka.
Mm.
Kwa maana umakini wa kuangalia gari nne zote unaweza ukawa
Zote
Hauwepo, hauwezi kuwepo.
hauwepo.
Unaona? Ama kuvuka sehemu ambapo sio kivuko. Sasa pale kunapovuka na penyewe inapochukua tahadhari, kwa sababu madereva wanajua kwamba ni sehemu gani ambapo kuna kivuko, kuna alama ambazo zipo wamewekewa. Sasa watembea kwa miguu anapovuka eneo ambalo halina alama, na lenyewe ni changamoto. Na ndio maana wakati mwingine wanawekewa paka vizuizi. Tunaona Buguruni, tunaona Manzese, tunaona si wapi, wanawekewa vizuizi kwa maana kwamba ni hatarishi kuvuka pale, lakini bado mwananchi huyo hayatumii yale madaraja ambayo amewekewa.
Mm. Mm.
Analazimisha hata apinde nondo apite pale.
Avuke pale chini.
Sasa yale ni makosa ambayo yanafanya.
Mm.
Lakini kingine ambacho sasa hivi vijana, hasa vijana, mabinti wetu na vijana, wana tabia ya kuvaa hata nini?
Earphone.
Headphone kama hii nilovaa mimi mheshimiwa.
Mm.
Yes.
Mm.
Anatembea barabarani. Kwa hiyo hata dereva akikupigia honi utasikia wala
Mm. Hawezi ukasikia
Usikii.
usikii. Kwa hiyo mwisho wa siku utagongwa.
hakika. Mm.
Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo binadamu tunafanya, hasa watembea kwa miguu. Lakini swala lingine kwa watembea kwa miguu, kuna swala la ulevi na wao.
Mm.
Wakati mwingine wanalewa, wanatembea tu barabarani bila kujali. Kwa hiyo yote hayo ni makosa ambayo yanaweza yakachangia, hasa kwa watoto pia.
Mm. Mm.
Watoto, baba, mama, unatembea na watoto. Wakati mwingine wewe unaweza ukajiangalia pasipo kumshikilia mtoto. Wewe ukavuka kwa kuangalia, kumbe watoto wao wanachoangalia tu baba amevuka, basi na wao wanaweza kakimbia
Wanafuata.
Wanakufuata.
Mm.
wakakufuata. Kwa hiyo yote yale yanaweza yakachangia kwa ajali za barabarani katika kundi hilo.
Mm. Mm.
Lakini yapo makundi sasa mengine ambapo yanakuwa kama pikipiki.
Mm.
Mheshimiwa, hapo kwenye pikipiki ni moja kati ya sehemu ambapo kuna changamoto kweli kweli.
Mm.
Sababu tulichokiona wale zile alama barabarani, nilikuwa najadili na ndugu yangu, wao ni kama haziwahusu kwenye taa nyekundu.
Unaona? Ndio.
Mheshimiwa, hapo hebu tupitishe hapo kuhusu hao ndugu zetu.
Kwa hiyo pikipiki tunaangalia kwamba kimsingi sisi kama jeshi la polisi tunajitahidi katika kuelimisha na kuambia vitu vya msingi katika usalama wao. Unajua kitu ambacho tuna sawa, tuna sheria ambazo zipo zinawataka wafuate, lakini kuna vitu ambavyo anasema hata sehemu yoyote ya viwanda kuna vitu ambavyo wanafundishwa masuala ya usalama wao kwanza. Utaambiwa, utaona vaa buti ikusaidie, kwa sababu ni kiwanda, unaweza ukakanyaga lichuma la moto, unaweza ukafanya nini,
Kateleza.
Mm.
yani kukuprotect wewe. Lakini kingine, vaa kofia. Unaona, kwenye kiwanda kina chochote kinaweza kikaruka, kwa sababu lengo ni kinaweza kukubamiza zaidi kichwa kikawa
Mm.
Sawa sawa.
ni shida. Popote pale, nenda kwenye sehemu za ujenzi wanavyojenga, wanavaa hivyo kuwazuia wao kwa namna ya kufanya nini, kuwa salama.
Mm.
Hivyo vitu vya safety. Sasa leo hii tukiangalia pikipiki, dereva wetu, abiria wenyewe, hivyo vitu hawataki. Kama kwenye ndege, kwenye meli, kote tunapewa maboya, lakini sasa sisi kwenye pikipiki hatutaki kuvaa hivyo vitu.
Mm.
Tuna lengo la namna gani? Kwa maana hiyo kwamba ni lazima utambue, kwa sababu kwenye pikipiki unajua ni tofauti hata kwenye gari.
Mm.
Gari hata ukianguka hivi kidogo bado uko ndani, bodi ipo ya kukuzuia.
Bodi ipo.
Mm.
Kuna mpaka nini yale begi yale ya inaweza kukuzuia.
Maya bagi. Mm.
Lakini kwenye pikipiki kile unachokiangukia ni
Mwili
Mwili wako.
mwili wako.
Mm.
hatari.
Mm. Mm.
Unaona? Tena saa zingine pikipiki inaweza kukaa juu yako, sio ifike chini.
Sahihi. Mm. Mm.
Yaani wewe unakuwa upo chini, pikipiki juu.
Iko juu.
Mm.
Unaona? Sasa unaona ni makosa ambayo ni yanafanyika na watu hawajali kabisa kwamba hayo ni maisha, kwamba ukianguka kwa heri. Unaona? Asilimia kubwa wengi kwamba wanaoanguka ni mara chache kupona, kwa sababu unapoangukia kichwa ni vyema hata labda uvunjike utakatwa mguu, lakini kichwa kikifika chini ni safari.
Safari.
Wachache ambao wanapona, kwa sababu ukipata jeraha kichwani basi kwamba inakuwa hivyo.
Mheshimiwa, samahani kidogo, nimeambiwa kuna mdau amepiga simu, acha tumpe nafasi tusikilize, bila shaka elimu itakuwa imemgusa.
Naam.
Salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Hello? Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Studio tunaomba sauti kwa ajili ya nani? Unaitwa nani ndugu yangu, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Isaac kutoka Fukayosi Bagamoyo, nimerudi tena.
Isaac kutokea Bagamoyo, umerudi. Bila shaka umemsikia mheshimiwa hapo akitueleza sababu ambazo zinasababisha ajali barabarani. Tuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Una dakika moja hapa kutokana na muda. Karibu.
Mimi na kuhusu bodaboda, Mimi nilikuwa dereva bodaboda mzuri sana Dar es Salaam.
Ndio.
Nilikuwa dereva bodaboda mzuri sana Dar es Salaam. Sababu ya bodaboda kuvunja sheria za barabarani inasababishwa na maaskari. Nikisema hivyo nina sababu nyingi tu, nitazisema kwa uchache.
Okay.
Bodaboda atazingatia sheria zote za barabarani. Atavaa makoti, atavaa helmeti, pikipiki yake itakamilika vibali vyote. Lakini askari anaitwa Tigo. Anatoka nyumbani kwake Formula saba kwenda kuzikamata bodaboda tu. Bodaboda akaja atamkagua vibali vyote atakuwa navyo, bodaboda akavaa vizuri, tatizo kazizingatia. Lakini mwisho wa siku atamtafutia kosa asilokuwa nalo. Ili bwana bodaboda akiwa mbishi, bodaboda anampiga cheni kituoni, anashindwa kutwa kuzima ili mada puwe hela askari. Kwa inasababishwa kwamba bodaboda kuvunja sheria ni askari ndio anasababisha bodaboda wavunje sheria. Na ndio maana ilikuwa hata kwenye traffic light hakubali kusimama, kwa sababu akisimama kuna askari wanaitwa Tigo, kazi yao kukamata bodaboda tu, hawashughuliki na chochote.
Isaac, mimi naomba nikuulize swali hapo.
Bodaboda
Umezungumza jambo.
uliza
Swali langu la msingi, hivi ikiwa bodaboda una vibali vyote, una leseni, pikipiki imetimia kwa kila kitu, hivi kweli askari anaweza akakuchukua akakupeleka, yani pikipiki yako kila kitu, tairi limekaa vizuri, umevaa elementi, una kibali, una leseni, una bima, hivi kweli askari anaweza akakuchukua hapo, ndugu yangu Isaac?
Una bima.
askari ananichukua kwa sababu mimi nishakuwa bodaboda, ni kwa pikipiki yangu ilikamilika vibali vyote, Sumatra, bima, tembea kwa usalama, navaa koti, navaa helmet. Pia askari atakuja kukukamata.
Kwa kosa gani sasa hapo Isaac, ndugu yangu?
Utamuuliza unanikamata kwa kosa lipi? Kwa sababu kama ni vibali vyote ninavyo, mimi koti nimevaa, kiatu cha kufunga nimefunga, unanipeleka kituoni katika gani ambapo ukifika kituoni kosa lako utalijua. Ukifika kituoni anakwambia kama unajifanyia mjuaji zaidi, hebu kwanza shinda hapo, baadaye utatoka. Tunajaribu kupeleka malalamiko mpaka kutembea kwa usalama kule juu, lakini askari hawapati, kwa bodaboda hapati mtetezi. Sisi tulikuwa tuna kibali na shirika moja anatembea ni kibali gani kile tulikuwa tunatembea nacho, ili mali askari asikamatwe na ni bodaboda asikamatwe. Itafika kipindi bodaboda anakamatwa, tunapeleka malalamiko yetu, lakini mtetezi bodaboda hana. Askari ndio anasababisha bodaboda kuvunja sheria za barabarani.
Sawa, shukrani sana Isaac. Tunaye hapa kamishna atakujibu swali lako. Endelea kutazama Africa TV. Lengo ni kuweza kujenga, kupunguza ajali barabarani sana.
Ndio.
Shukrani sana, endelea kutazama Africa TV. Tumesikia maoni yako na tutapata majibu yake. Shukrani.
Inshallah.
Haya bwana mheshimiwa, bila shaka tumemsikia, lakini kimsingi nilimuuliza swali ambalo kimsingi mimi nadhani kama kweli abiria dereva umekamilisha kila kitu, askari anakukamata kwa namna gani? Tuendelee mheshimiwa hapo kwa dakika moja mbili.
Yeah, kwamba kwa hiyo bodaboda makosa yao ndo kama hayo, kwamba kushindwa sasa hata yale tu ya msingi kwamba yeye anajizuia. Tunajua wanaweza kawa na mapungufu, hana leseni, hana vitu, lakini sasa vitu vaa basi vya kulinda wewe usalama wako kwanza kabla hata ya vitu vingine. Lakini sasa anapuuza hata vile vya msingi vyake binafsi, kwamba gia zile zile mpaka yani ni vitu ambavyo kimsingi kwamba
Vyake binafsi vya kumkinga.
Vinamlinda yeye mwenyewe.
vinamlinda mwenyewe. Sasa leo hii tunaona pia jambo ambalo linafanyika la ubebaji abiria zaidi ya moja, mishikaki.
Mshikaki.
Sasa hivi tuna kampeni ambayo tumeanzisha, vaa kofia ngumu, achana na mishikaki.
Vaa kofia ngumu,
Achana na mshikaki.
Achana na mishikaki.
achana na mishikaki, ndio.
Yeah. Hiyo kampeni tayari ishaanza kufanyika na lakini kikubwa ambacho tunachohitaji ni nini? Kwa nini? Kwa sababu tunaona katika wiki kama mbili tu hivi tumeshuhudia ajali imepata moja nani ajali pikipiki moja imebeba watu watano
No.
na ikapata ajali na watu wote watano walifariki.
Hilo ni gari tena.
No. Pikipiki moja watu watano.
Pikipiki moja tena ilikuwa Chalinze huko Chalinze, pikipiki moja imebeba watu watano na wote wakafariki, wamepalamia lori. Sasa uone madhara hayo, kwa sababu hawezi kujiokoa. Wewe ushaanguka basi, kwa heri.
Manake bodi ni mwili wako.
Sasa hivi unashuhudia dereva yuko mbele pale, Vitoto vidogo viko viwili katikati ama vitatu, mama anakuja hivi. Je, hivi wewe sasa umeshika wapi? Wewe mama kama mama ambaye unakaa nyuma kuwazuia, utamshikilia mtoto huyu ndo atakubeba kwa maana, kwa sababu at least tunasema abiria mmoja yule ambaye ni mmoja, kwa maana dereva yule, kwa sababu yeye ameshikilia steering, lakini wewe pia unaweza ukafanya ukamshikilia dereva.
Ukamshikilia dereva.
Kwa maana sasa kama ni swala la swing linakuwa halipo, kwa sababu mnakuwa sehemu moja, lakini mnapobebwa zaidi ya abiria mmoja, ina maana mwingine ataenda hivi, ikiyumba tu hivi, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, tayari mnakosa balance, lazima mwanguke.
La kuyumba. Lazima mwanguke kweli. Naam, SP Commissioner, tukiachana mbali na madereva bodaboda, kuna hili tatizo la leseni mtu kufungiwa. Labda ni sababu zipi ama ni makosa yapi ambayo humpelekea mtu kufungiwa leseni yake, kama sio kupokonywa kabisa au mwingine mpaka kupunguziwa pointi?
Kimsingi umeongea habari ya point system bado haijaanza ya kuchukua marks kila kosa linakuwaje, bado tuna adhabu tu zile za kuweza kuadhibu.
Kwenye leseni.
Lakini katika kosa maana ni swala ambayo umeuliza la kuhusiana na
Kupokonywa
Leseni.
makosa ambayo kwamba unaweza ukafungiwa leseni yako, ni makosa yote hatarishi ambayo unaweza ukasababisha ajali, pia tunafungia leseni. Lakini hata uendeshaji ukiwa umelewa tukikubaini tunafungia leseni. Kwa hiyo mwendo hatari tunakufungia leseni yako. Kwa hiyo ndio makosa ambayo tunayachukulia, makosa yote hatarishi ambayo yanahatarisha usalama wa watumiaji wengine na wako pia, tunafungia leseni.
Na
Sasa Mheshimiwa Ramadhani, bila shaka nilikuacha ili uweze kufuatilia huu mjadala, wewe ukiwa kama mdau wa masuala haya, moja kati ya watu ambao upo bega kwa bega na unashirikiana na Jeshi la Polisi la Tanzania. Tumesikia hapa mjadala ambao unaendelea, lakini kubwa imeonekana elimu bado watu haiwafikii. Nini kifanyike ndugu yangu ili kupunguza hizi ajali barabarani?
Kwa ujumla wake, kwanza nishukuru na nijaribu kusema na msemo wangu najua mnaujua vizuri. Ukae vizuri bwana na kuunukuhu. Mjane wa kiume nimefurahi kwa.
Ukanifuata huku huku.
Umemfuata.
Nimekufuata huku huku. Kuna jambo kwanza, tusimlaumu mkwezi, nazi imeliwa na mwezi.
Tusimlaumu.
Mkwezi, nazi imeshaliwa na mwezi.
Mkwezi, nazi imeliwa na mwezi.
Kwa maana mimi ni mmiliki wa chombo, nimeweza kuperform, nimekinunua kwa gharama kubwa. Inatakiwa niweze kumtafuta dereva, jambo la kwanza aliyesoma, anayejitambua, ana uweledi mzuri barabarani. Mimi na imani nikimpata huyu, hutosikia amekamatwa, hutosikia anafukuzwa na askari, na imani atakuwa kakizi vigezo vyote vya usalama barabarani.
Sasa.
Lakini shida inakuja ni kwa wamiliki wa vyombo, namba moja hiyo. Kwa sababu leo hii tunaona ajali barabarani, ukija kufuatilia, mimi leo nimenunua gari zaidi ya milioni 150, tukizungumzia matraki haya, na kwenda kumchukua dereva dewaka tunaita Maserengeti Boys, ambaye hana familia huyu, hajasoma huyu, huyu ndo ananifaa mimi kuniendeshea gari yangu. Lakini sio kwamba Tanzania hatuna madereva. Tanzania tuna madereva ambao wako wengi kabisa wanaojielewa. Tatizo ule umimi tumeutanguliza mbele.
Umimi unamaanisha kitu gani? Wewe mtu wa pwani unatuchanganya na Kiswahili chako.
Maslahi, maslahi, maslahi binafsi.
Maslahi, okay.
Kwa sababu dereva kwa mfano anataka kwenda zake Kongo. Mwendo wa Kongo sasa hivi kusinge ilikuwa na rapsha rapsha za kukaa sana Tunduma, Kasumbalesa, mtu anaweza akaenda ndani ya wiki mbili kasharudi. Lakini shida inayokuja kwamba mtu kuna vikwazo vingi sana mpaka unafika sehemu husika. Dereva anakuambia mimi nataka unipe milioni 1. Wewe unaiona hiyo milioni 1 ni nyingi, unasema bana madereva wako wengi sana. Yaani kazi kutafuta house girl, lakini kutafuta madereva wapo wa kutosha.
Wapo wa kutosha.
Ndo ile unakuja kumpa dereva wa 500,000 kwamba huyu atapeleka gari yangu, atapeleka mzigo wa mteja. Hajafika Tunduma unakuja kupigiwa simu, bana kuna ajali huku imetokea, gari yako light off, huyo dereva uliompa na yeye kashakufa tayari, unaingia hasara zaidi ya mara mbili mara tatu. Umepoteza mtu, umepoteza gari yako, umepoteza mzigo wa mteja. Kwa hiyo hapa sisi ili kuweza kuwasaidia jeshi la polisi ni wamiliki. Kwanza tuanze na wamiliki. Jeshi la polisi sasa hivi, kwanza nishukuru Mungu sana kwamba mkuu wa jeshi kakaangu Camillus Wambura Anakwenda vizuri sana na wasaidizi wake, kuanzia maratio wa mikoa, wa wilaya, maratio, maditio, kwa kweli wanakwenda vizuri mno.
Mm.
Wapo baadhi yao, baadhi ni wachache sana kwa sasa hivi ambao bado wanaleta kidogo utovu wa adabu pamoja na madereva.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tukitaka kupunguza ajali barabarani, kuna siku mimi nilisema, tulikaa kikao kikubwa sana, nikawaambia afande IGP kwamba jambo la kwanza leseni. Kuna wadau wamezungumza leseni kugawiwa kama njugu. Yaani wewe umekaa nyumbani, umekaa ofisini, inakufuata.
Leseni inakufuata.
Hujui sheria za barabarani, hujui chochote.
Mm.
Sasa huyu mmiliki wa chombo kashanunua pikipiki yake, anakuita, bwana wewe una leseni nayo bwana. Hukai naye kumuuliza umesoma chuo gani, naomba cheti chako, ili mradi wewe unachokiangalia maslahi yako.
Mm.
Ndo nampa pikipiki, anaanza kuingia barabarani.
Mm.
Hili ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Limegusiwa swala la pikipiki alopiga simu mchangiaji kwamba trafiki ndo anayesababisha ajali barabarani au kwa ujumla wake maaskari wa barabarani.
Mm. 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 Mm.
Mimi niseme kwamba nampinga kwa sababu kama kweli umekamilika,
Mm. Mm.
unasimamishwa na askari kwa ajili ya ukaguzi wa kawaida, kwa nini umkimbie?
Mm. Na kila kitu unacho.
Na kila kitu unacho, kwa nini umkimbie?
Mm.
Lazima tuangalie, tusiwe tunawatupia lawama tu askari wetu.
Tujitafakari sisi kwanza.
Sisi kwanza.
Mm.
Kweli kuna makosa ya kibinadamu, kazungumza afande kwamba kuna baadhi ya makosa ya kibinadamu kwa 75%. Mimi nakupeni mfano mdogo tu. Nilikuwa natoka Mwanza, sitotaja ile basi, lakini ilikuwa inakwenda spidi spidi vibaya mno, watu wanalalamika. Sasa wanaishia kulalamika, hawaonyeshi action. Nilichokifanya mimi nikamfuata dereva, nikamwambia msikiliza, hujabeba mawe. Kwanza wewe mwenyewe unategemewa, una familia, una ndugu na jamaa.
Beba watu. Mm. Mm.
Hebu jaribu kuwa makini barabarani, kawia ufike.
Mm.
Na sasa hivi alhamdulillah, asilimia kubwa sana tuna barabara nzuri, ingawa zina changamoto, lakini barabara nyingi sasa hivi ni nzuri.
Mm.
Mtu alikuwa akitoka hapa, kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Mwanza anatumia siku 3,
Kweli.
Mm.
lakini leo ni siku moja, masaa 16, masaa 18 ushaingia Mwanza.
Mm.
Yule bwana akaona kama vile tuna mcheza shere tu. Basi mimi nikapiga simu kwa RTO Singida, ile gari ikasimamishwa.
Mm. Mm.
Kusimamishwa jamani, kaingia askari, kaulizia baadhi ya abiria asema hamna bwana, anakwenda vizuri. Baadhi ya abiria bwana huyu, nikamwambia sikiliza afande, mpaka tumekupigia simu, hili ni tatizo, tunaomba hili jambo aidha abadilishwe dereva au tutafute basi nyingine.
Mm.
Kwa hilo kwa kweli akaonywa yule dereva. Mwendo aliotoka nao kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, tuliingia kwanza Morogoro saa 8 za usiku.
Mm.
Dar es Salaam tunaingia saa 11 alfajiri.
Mm. Mm.
Kuna watu walinuna kweli kweli, lakini mpaka tunafika ajenda ni hiyo kwamba huyu mtu mbaya sana, watu kama hawa hawafai.
Na kuona nuksi.
Nuksi.
Eh.
Nikamwambia unajua, lingetokea tatizo nyinyi hawa hawa mngeanza kusema dereva alikuwa anaenda mwendo kasi.
Kweli.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba abiria anayepakiwa kwenye bodaboda yeye ndo amwendeshe dereva.
Mm.
Abiria anayepakiwa kwenye basi yeye ndo anamcontrol dereva. Dereva anaendesha gari, lakini dereva aendeshwe na abiria. Na imani tukishirikiana katika mfumo huu tutasaidia hata jeshi la polisi.
Mm. Shukran sana, shukran sana mtazamaji, ni maoni hayo ya mdau. Hakika ni moja kati ya maoni mazuri. Yeye amelia sana na wamiliki wa vyombo, manake sisi ndio ambao tunawapa vyombo vyetu abiria ambao hawana leseni.
Mm.
Kamishna, hapo kwa haya ambayo ameyazungumza mdau, bila shaka tumeona ni kama kuna pembe tatu baina ya sisi abiria wanaomiliki vyombo na nyinyi jeshi la polisi. Labda kuna wakati kabla hujaingia mheshimiwa, tulikuwa na gumzo, tumezungumzia sana haya matatizo, na kubwa watu wamesema adhabu zilizowekwa zinaonekana kama sio kali, na hata kama kali hazitekelezwi.
Mm.
Maanake mtu atafanya makosa, atapewa faini labda milioni 3 mfano, lakini akamtafuta askari akampa chochote kitu akaachiwa. Labda hatuoni haja ya kuboresha sheria zetu na kufanya ziwe zenye kutekelezeka.
Ya, kwanza kwa kwanza na ndugu yangu hapa alichochangia kwa ujumla ni kwamba kiko sahihi kabisa, na ndio maana sehemu kubwa ya ajali,
Mm. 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 Mm.
unajua Wengi na jamii kwa ujumla, wao wanaamini zile sheria ambazo zinawaongoza wao huwa wanadhani ni zimetungwa na polisi. Unaona? Kumbe wanasahau zile sheria zimepitishwa na wabunge katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mawazo yalianzia kwa wananchi kwamba tuna changamoto hii. Mfano mdogo kama swala la ubakaji, wananchi si ndio walianza kuona kwamba kuna ubakaji, amebakwa, taarifa hizo zinapelekwa, mwisho wa siku kukatungwa sheria, ukibaka miaka 30. Hali kadhalika sheria za barabarani, watu wanagongwa, na mara nyingi mfano ipo mingi tu, wananchi mpaka inafika mahali wanazuia barabara, tunataka matuta.
Mawe wanapangwa pale, watu wanaandamana.
Sheria inapowekwa wanasahau sasa kwamba hiyo ndo wanatakiwa waisimamie wanapoingia kwenye vyombo vya moto, kwamba anapoona dereva anavunja sheria isimamia kwamba dereva acha mwendo unaoenda sio salama. Lakini sasa yeye anaungana na makosa ya dereva, kwa maana hata askari anapoingia anaficha. Mfano, kuna abiria ambao wanalalamika, wengine wakitoa taarifa abiria wanamzonga, kwa sababu askari atakapoingia na kumwadhibu, jeuri anayoifanya dereva ni kutembea mwendo ambao wala haujawahi kutokea duniani. Walikuwa spidi ambayo sawa, ameonywa kwamba tembea spidi ambayo, lakini sasa atatembea spidi 30 kwa saa
Kwa maksudi.
Yaani awakomoe.
Yaani hiyo inaitwa kukomoana,
Sasa mwisho wa siku abiria wanaanza kumzomea yule aliyetoa taarifa, wewe ndio umesababisha haya.
kwamba wewe ndio umesababisha.
Wameshindwa kujua kwamba kumbe hata kuendesha mwendo kasi na wenyewe wanatakiwa utoe taarifa kwamba dereva huyu uendeshaji wake anatukomoa, kwa sababu hata sehemu ambapo inastahili kwenda hata 50 60 hataki kwenda, tayari inapo ni kosa kuendesha mwendo mdogo.
Idi.
Sasa hilo abiria wanakaa kimya, wanabaki kunung'unika adhifu kwamba sio haki yao. Safari wanapoianzisha abiria ni yao, sio ya dereva. Wao ni kuangalia yapi makosa, wanamkemea. Lakini shida nyingine wamiliki sema, ndio maana kwamba sasa ile jamii inashiriki vipi kupambana na ndio aweze kuzima moto kila mahali.
Yao.
Huwezi ukazima. Askari yuko kwenye checkpoint. Checkpoint tulizoziweka zile ni kwa ajili ya abiria kuripoti sasa matatizo aliyoyaona, ama ametoa taarifa, checkpoint ile iko kupokea sasa, kwa sababu tutakapotoa taarifa basi kama ni abiria tunamwambia point fulani kutakuwa na askari, mtapata msaada pale. Kwa hiyo wanakutwa askari pale, jambo linashughulikiwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo si swala kwamba wale askari kwa barabarani waanze kusaka makosa kwa kuota ndoto. Hakuna makosa, yanaanza kuonwa na wale abiria waliopo na wananchi yoyote ambaye yuko pembezoni mwa barabara kuona uendeshaji huu sio salama.
Sasa Mheshimiwa, shukran sana mtazamaji, muda unakwenda na mdahalo huu kiukweli binafsi hapa studio sisi tunapata elimu iliyokuwa bora. Itapendeza kama tutapokea simu walau moja, tuone hii elimu ambayo mheshimiwa ametoa imeleta tija gani kupitia wewe mtazamaji ambao unatutazama. Cha kufanya, piga simu sasa, lakini punguza sauti ya TV yako, na kama tunataka kukosoa, tunaamini hiki ni chombo cha Kiislamu, lakini kutoa chombo cha Kiislamu, sisi ni Watanzania, tuna lugha nzuri na fasaha katika kurekebishana. Sisi nchi yetu tumefundishwa hivyo na wazee wetu, mbali na dini zetu, lakini viongozi wetu wametufundisha nidhamu katika maongezi. Kwa hiyo wewe ambao utashiriki katika mdahalo huu, tafadhali tutumie Kiswahili kilichokuwa kizuri. Kwenye laini ya simu mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul, naomba sauti kwa ajili ya studio. Ndugu yangu Mwenda kutokea Mwanza, bila shaka tulikuwa sanjari kabisa katika mdahalo huu ambao unaendelea hapa katika studio zetu. Muda ni wako kwa dakika hii moja kuweza kusikiliza maoni yako, ushauri ama una swali kutoka kwa Jeshi la Polisi la Tanzania. Tunaye mwakilishi wake hapa, karibu.
Asante, shukrani. Nashukuru kwa ufafanuzi mzuri kutoka kwa afisa hapo.
Naam.
Ufafanuzi ni mzuri na tunauzingatia, lakini mimi ombi langu kama nilivyokuwa nimesema kwamba maafisa hawa, jeshi hili, mamlaka zilizopo tuchukue hatua kali muda wote. Yaani ni rai yangu, maana hatua hizi za jeshi zinachukuliwa tu pindi matukio yanapokuwa yanajitokeza. La mwisho, naomba sisi wakazi wa Mwanza tusaidiwe pindi gari zinaporuhusiwa pale Nyegezi, mabasi saa 12 abiria na nini watumia barabara wa upande wa pili ambapo gari haziruhusiwi kupita, yaani kwa maana kwamba barabara ya upande wa huu mwingine wanatumia barabara zote mbili wao peke yao kwenda upande mmoja. Ni hatari, ni ajali kila siku, watu wanakufa, magari yanagongwa kwa sababu ya fujo zinazofanywa na magari yanayotoka stendi Nyegezi mpaka kufika kituo cha kupima mizani eneo la watu wengi wanakufa, ajali zinatokea eneo hilo. Tunaomba sana afisa atusaidie. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana ndugu yangu kutokea Mwanza. Mheshimiwa amepongeza kwa elimu kwanza ambayo ameitoa na anasema imeleta manufaa kwao hususan kwake, lakini anaomba pale eneo la Nyegezi, anasema kuna changamoto hususan magari yanayotoka, yani pande zote mbili wanatumia wao. Kwa hiyo anasema mheshimiwa, kwa vile unashiriki moja kwa moja na una mahusiano mazuri, basi bila shaka wanaomba msaada huo pia uweze kuwafikia pale, maana anasema kila siku ajali pale zinatokea. Bila shaka jeshi letu ni jeshi sikivu, wataweza kuchukua maoni hayo na watayafanyia kazi. Mheshimiwa, muda umemalizika, naambiwa hapa tumebakisha dakika takriban 5. Labda kuna sehemu muhimu ambazo ulitaka kugusia pale kwenye elimu na sisi tulikukatisha, nikupe fursa hiyo sasa kuweza kuziba viraka vile ambavyo vilivyobakia.
Labda tukaangazie tu kabisa mikakati ya jeshi la polisi imejipangaje?
Mikakati, mipango yenu.
Maana tumeshuhudia ajali sana hizi wiki mbili, mabasi ya mikoani, lakini pia hata vyombo binafsi vya usafiri. Kwa hiyo tukaangalia sheria zipo, je, mmejipangaje kuziboresha hizo sheria za ili kuweza kutokomeza ajali za barabarani?
Ya, ni kweli kwamba ajali tunaweza tukaona kama zinaongezeka, lakini tunasahau pia kujua vyombo vya moto pia vinapoongezeka napo ni changamoto.
Ya kweli.
Barabara ni zile zile toka tumezaliwa. Kwa hiyo hiyo ratio hiyo pia ni lazima, population nayo kuongezeka, watu kuhama, biashara movement nyingi. Kwa hiyo trip zinapokuwa nyingi ukicompare, bado sisi kama jeshi la polisi tunaona kwamba ajali si kwamba zinaongezeka, tunazidi kupunguza kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana ukiangalia ratio ya miaka iliyopita, hata miaka 80 tulikuwa na ajali nyingi kuliko ambazo kwa sasa, ambapo ukiangalia ile rate ya kipindi kile vyombo vya moto vilikuwa vichache.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna mafanikio makubwa ya kupunguza ajali. Lakini kubwa ambalo sisi kama kikosi chetu cha usalama barabarani tunahitaji ushirikiano mkubwa na wananchi waweze kutoa taarifa pale ambapo wanapobaini makosa, kwa sababu sheria hizi zipo kwa ajili ya kuwalinda wao, ni usalama wao, si usalama wa polisi. Sisi tuko katika kupitia kuona tu kwamba namna gani watu wanatii sheria na kuona namna gani kwamba kipi ambacho mahitaji yao yanaweza yakaweza kusaidiwa. Kwa hilo kwamba tusikae kimya. Ndio maana tulikuwa na pia programu nyingine inasema usikae kimya, funguka. Kwamba usikae kimya kwa sababu utakuwa umechelewa, kwamba mpaka askari aone kosa utakuwa umechelewa sana na tena uko nyuma sana. Ndio maana sasa tuna mawasiliano simu, na simu zetu ni nyepesi tu kuzipiga, wala hazina gharama ya kusema kwamba nini. Ni 0682 77 no 887722.
Mheshimiwa, turudie tena hiyo namba, yes, ili mtazamaji naweza kuna
Nairudia ni 0682
0682 88 77 22.
88 77 22. Ni namba ambayo kokote ulipo nchini kwetu unaweza ukaipiga na ukapata msaada. Kwa hiyo wananchi waendelee kutoa taarifa, wasikae kimya. Sisi hatutaota makosa hata siku moja. Sisi tutapitia tu kubaini, kujiridhisha Na ndio maana sasa kuna ushirikiano pia wa kufuatilia mifumo ya mwendo kasi kama VTS ambavyo Vehicle Tracking System, hiyo inatusaidia tu lakini kuna makosa ambayo huwezi ikadetect yenyewe, kwa maana kuovertake. Huna detector ambayo nani, kwa sababu hatuna kamera barabarani. Kwa hiyo kamera zetu ni abiria na mwananchi yeyote anayeona kwamba mbona huyu ana overtake vibaya, kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha ajali mbaya katika nchi yetu, kuovertake.
Ugonjwa mkubwa sana.
Ndio ugonjwa mkubwa. Unaona? Hatuna ajali mbaya. Yaani ukisikia ajali ya uso kwa uso, huyo mtu alikuwa na overtake. Ama kingine ni usingizi. Kwamba madereva pale wanapojihisi kuchoka wapumzike, wasilazimishe safari. Lakini la tatu, uono. Wengine wana tatizo la macho. Swala la macho na lenyewe ni changamoto kubwa. Wengine ikifika tu saa 12 hawezi kuona hata mbali. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatuingiza mitaroni, wanatupeleka mapolini, kwa hiyo wanatumbukiza kwenye mito. Hilo nalo kama wamiliki ni vyema pia wachukulia kwamba hao ni watumishi wao ambao wanastahili kupimwa afya zao kwa manufaa ya kampuni yake, kwa sababu ni biashara. Kampuni yako inaposababisha ajali tayari unajipunguzia wateja. Kwa hiyo lazima wajali, kama kuna matatizo ya kuweza kuwasaidia dawa basi wapate, kama ni miwani wavae. Kwa hiyo hiyo inaweza kasaidia kuweza kupunguza ajali za barabarani.
Shukran sana Mheshimiwa Kamishna Msaidizi wa Polisi ndugu yangu Michael Deleli. Tunashukuru kwa muda wako. Hakika leo ni siku ya majukumu, manake askari wao kila siku wapo kazini ndugu yangu. Kama ulikuwa hujui ndo nakwambia hilo. Hawa viongozi wao hawana mapumziko.
Siku ya kupumzika.
Tunashukuru kwa kuweza kutukimbilia, na pindi tutapokuhitaji nadhani tutaendelea kuwa pamoja ili tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunamaliza hilo.
Nashukuru.
Ndugu yangu Ramadhani Mbuzi, kwa kumalizia na wewe walau nikupe dakika moja uweze kuzungumza na jamii sasa, manake wewe upo upande ya unawakilisha Watanzania wa kawaida hapa.
Nashukuru sana.
Zungumza nao, pengine akizungumza kamishna hapa labda hizi nguo zikawatia hofu, lakini wewe sasa kama raia wa kawaida, hebu tuzungumze na wenzetu ambao wanatutazama hivi sasa.
Mimi niseme tu kwamba unapoingia kwa Africa TV unaambiwa mwongozo wa maisha.
Hakika.
Kwa hiyo mwongozo wa maisha ni maisha yetu haya kila siku. Tumekuja hapa tumetumia vyombo vya moto. Kila anayekwenda sehemu nyingine kutoka nyingine anatumia vyombo vya moto. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote kwa ujumla tulisaidie jeshi la polisi. Tusipende sana lawama. Na huwezi ukatoa rushwa hata kama una makosa. Jaribu kuangalia uwezekano kwamba mimi nina makosa, basi nifanye jambo gani ili niweze kurekebisha makosa. Na la mwisho kwamba unajua siku zote tunalaumu sana jeshi la polisi, lakini hatujitizami sisi wenyewe. Ndugu yangu, mke unapomtunza vizuri nyumbani anaweza kukuletea utovu wa nidhamu?
Hapana, hapana.
Analetaje sasa wakati wewe usijibu hili swali kwa sababu una mke. Sawa. Anakuleteaje sasa utovu wa nidhamu?
Inatakiwa ajibu mwenye mke bwana.
Yeye anajibuje hili swali?
Hawezi kukuleta utovu wa adabu. Ina maana ukimtunza atakutunza. Kwa hiyo nina imani kwamba sisi tukiwatunza askari wetu barabarani, wako wachache. Hawezi kila askari apande kwenye basi aende nalo mpaka Mwanza, apande kwenye basi aende nalo mpaka Tunduma, apande mmoja mmoja. Tutakuwa na askari kweli nchini?
Hatuwezi kuwa nao, hatuwezi.
Tutakuwa hatuko nao. Kwa cha msingi tuweze kujitahidi kuwa na uweledi wa barabarani. Haya ndio maisha yetu ya kila siku. Mimi mwisho wangu ni huo, nikutakieni siku njema.
Shukrani sana ndugu yangu Ramadhani, umekuwa wakati mzuri na Allah akubariki. Wewe ni moja kati ya mdau na wa vyombo vya habari, hususan sisi Africa TV umekuwa ni kimbilio letu.
Amina.
Usituchoke pindi ambapo tunahitaji msaada wako wa hali na mali kuhakikisha tu jamii inaweza kufaidika.
Inshallah tuko pamoja kwa kweli.
Sawa, Abdul Qayyum, muda umekwenda, lolote la kuzungumza? Nimeambiwa muda umekwenda sana.
Mi ni washukuru tu watazamaji wa Africa TV, lakini pia wachukue elimu ambayo leo kamishna msaidizi wa jeshi la polisi amekuja kutupatia kuhusiana na usalama wa barabarani. Kwa hiyo wachukue tu elimu ambayo imetoka kwa askari wetu, lakini pia kubwa zaidi waifanyie kazi. Wale madereva pia walizingatie hili, wamiliki wa vyombo vya usafiri Pia waendelee pia kuchukua elimu hii ambayo tumechukua kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi.
Shukrani sana. Mimi langu la mwisho ni kuwashukuru watu ambao wamewezesha kipindi hiki kwenda hewani, Abdul Hafidh ambaye yeye ndio alikuwa mchanganyaji picha kule, lakini bila kumsahau Swalehe Bale na ndugu yangu Idrisa Mwaita. Hawa ndio wameweza kufanikisha urushaji wa matangazo haya. Kwa niaba ya timu nzima nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi nafuata, lakini na mimi nitie msumali kuchukua maoni na ushauri yalozungumzwa ili kuweza kupunguza ajali za barabarani. Lakini tusiache kuwaombea dua askari wa jeshi la polisi la Tanzania, bila kumsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Hakika.
Kwa hivyo hili nalo tusiliache, kwani hawa nao ni binadamu, kuteleza pia kupo. Kwa niaba ya timu nzima nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata, uwe na utazamaji mwema. Shukrani na kwaheri.